Tuanze na maombi. Our loving, gracious Father, Lord of glory, we thank you for giving us this good and blessed morning. Father, thank you for your faithfulness upon our lives. Thank you, Father, for taking care of us for the past days in our lives. And also thank you for yesterday that we had a time of voting, though there are some kind of difficulties, but still we trust that you are God of providence and you're taking care of our lives. Thank you, Father, for preserving us and preserving this college. As we are carrying on with our studies, especially considering the world religion and the cults, we pray the Lord you may give us clear understanding of the things that we are learning and also we are discussing. Once again, we commit ourselves unto their hand. May you go before us. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Tuanze na kusoma Biblia. Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18, 19 na 20. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18, 19 na mstari wa 20. Na ingawa basi hii mistari mitatu tena tuisoma kwa pamoja kwa polepole, lakini pia kwa kufuata vituo. Mistari mitatu, 18, 19 na 20. Tusome. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana, yakafahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Amen. Kuna watu ambao wanaitwa ni watu wa uasi au wana wa uasi. Kuna watu ambao wanaitwa kwamba wanaikataa kweli ya Mungu. Kuna watu ambao wanapinga Mungu au wanapinga ukweli kuhusu Mungu. Kuna watu ambao wanasema kwamba hakuna Mungu. Na hata kuna watu ambao wanasema kuna Mungu mwingine ambaye si Mungu ambaye amefunuliwa katika Biblia kupitia hata uumbaji. Mistari iliyoko mbele yetu ambayo tumesoma miwili mitatu na mistari iliyoko pale chini, jaribu kuifuatilia vizuri, utaona kwamba hata wale ambao sio Wakristo wanatakiwa watambue kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu ndiye ambaye ameweka uumbaji na vyote vilivyopo. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakuna udhuru kusema labda kwamba sijawahi kwenda chuo cha Biblia, sijawahi kwenda kanisani, kwa hiyo ndio maana ninasema Mungu hayupo. Hata wale ambao wanakataa uwepo wa Mungu, lakini kwa jinsi ambavyo wanaangalia uumbaji na jinsi ambavyo uumbaji unadhihirisha, kila mmoja anatambua kwamba kuna Mungu na ndiye ambaye anastahili kuabudiwa na ndiye ambaye anastahili kupewa sifa zote. Maana wanaposema kwamba kuna kiumbe kikubwa, tuliposoma wiki iliyopita kwamba kuna miungu, na hii miungu maana yake ni kwamba ni miungu wadogo, lakini kuna kiumbe kikubwa ambacho kinatakiwa kustahili kupokea sifa, lakini wanashindwa kutambua kwamba huyu Mungu ni yupi. Ndio maana nasema kwamba sasa unapoendelea kushikilia miungu na ukaacha kumwabudu Mungu wa ukweli, hapo sasa ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu inawaka kwa wana wa uovu, wana wa ukaidi. Mistari inayoendelea pale chini kuanzia mstari wa 21 na mistari mingine mpaka mstari wa 32 mwisho wa mlango. Sitaelezea yote kwa sababu sio jambo ambalo nalifuatilia sana asubuhi ya leo. Jaribu kufuatilia sana, itakupa picha ambayo wale ambao sasa wanaacha kumwabudu Mungu, wale ambao wanashikilia miungu, unaona matokeo yake ambayo yanajitokeza. Kuna neno ambalo natumia ambalo ni baya sana, ambalo linasema kwa Kiingereza nasema God gave them up, yaani kama vile Mungu aliwaachilia. Na ni neno ambalo sio neno zuri sana, ni neno ambalo ni kali sana ukisikia kwamba Mungu amekuachilia. Hebu fikiria kwamba unafanya uovu, unaona kwamba hii ndio njia sahihi, unaenda katika njia zisizofaa, unatafuta miungu yako, unatafuta Mungu wako unamnunua na kumweka kule chumbani, Unasema huyu ndio Mungu ambaye anatakiwa nimwabudu. Mungu anasema kwamba anakuachilia. Yaani fanya unavyotaka. Wale ambao ni wazazi au kama ni kijana yuko mahali hapa, ukisikia baba amesema kwamba amekuachilia, maana yake ni kwamba hajali utakachofanya, ufanye uzuri, ufanye ubaya, fanya utakavyofanya. Sasa mfikiri Mungu atuachilie tufanye tunavyofanya, kwa maana tumemkasirisha mpaka ifika mahali ambapo ni kama vile amekuwa fed up, amechoka, anawaachilia. Fanya unachoona kwamba kinafaa wewe mwenyewe. Tunaweza tukaenda umbali gani pasipokuwa na mwongozo wa Mungu? Tunaweza tukaenda wapi pasipokuwa Mungu wa ukweli ambaye tunamsoma atakapo tu bila yeye kutulinda na kutuongoza katika njia ambazo ni za ukweli. Tunasoma dini hizi ambazo za uongo, ambazo ziko nyingi, zimeibuka na zinaendelea kuibuka kufuatana na jinsi ambavyo mwanadamu anaendelea kuwa na masikio ya utafiti, anaendelea kuwa na hali ambayo inamfanya aondoke katika Mungu wa ukweli ili kwamba apate tu njia ambayo atapitia. Wiki iliyopita tulizungumzia tena sentensi, wanaosema kwamba Mungu yupo, lakini kila mtu anamwabudu anavyotaka yeye mwenyewe. Wengine wanamuita huyu, wengine wanamuita huyu, lakini ni Mungu yule yule. Kwa hiyo hakuna shida. Wakasema kwamba barabara zote zinaenda Rumi. All road goes to Rome, leads to Rome. Haijalishi utapitia njia gani, lakini barabara zote zinaenda Rumi. Kwa lugha rahisi ni kwamba haijalishi unapitia Mungu yupi, upitie Mungu wa Kiislamu, upitie Mungu wa Kiyahudi, upitie Mungu wa Kibudha, upitie Mungu wa Kihindu, upitie Shintoism, upitie kila yoyote. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tunasema tu tuna supreme being, tuna kiumbe kikubwa tunachokiabudu, kwa hiyo tunaenda wote njia moja. Si kweli. Kwa maana kuna Mungu mmoja ambaye anastahili, kwa Mungu mmoja wa ukweli ambaye anastahili kuabudiwa, na huyu pekee yake ndiye ambaye ni Mungu wa Biblia, aliye Mungu wa hai, aliye Mungu hai na Mungu ambaye ni wa ukweli, Mungu wa Biblia. Zaidi ya hapo ni miungu. Uhindu. Tunaangalia Uhindu, tulianzia Uhindu, tulimaliza mahali pale, na tunapoangalia imani yao au mafundisho yao, mafundisho ya imani yao, kwa tunasema kwamba hii ni dini ambayo ni ya kiasili kabisa, ambayo ukitaka kutafuta asili yake, mwanzo wake, huwezi kupata tarehe kwamba ilianza tarehe fulani, lakini ilikuwa kufuatana na kabila la Kihindi jinsi ilivyokuwepo. Kwa hiyo katika ile namna hiyo tunaweza kusema kwamba ni dini ambayo haina mwasisi, imekuwa na kabila la Kihindu jinsi ambavyo limekuwa pamoja. Hakuna mwanzilishi mmoja ambaye anaweza kusema kwamba mimi ndio wale fulani ndio alianzisha Uhindu, hapana. Lakini kuhusu Mungu anafundisha nini? Asili ya Uhindu ni jinsi wanaofundisha kuhusu Mungu ni ngumu kuielezea pia, sababu ya ule uasilia wake. Hakuna mtu aliyeanzisha akasema kwamba huyu ndiye Mungu au Mungu anatakiwa awe namna hii. Hakuna muasisi mmoja ambaye aliweka itikadi moja ambayo inasema Mungu ni namna gani, lakini hapana, hakuna wazo la Mungu mmoja. Wahindu Orthodox wanaposema kwamba, wanapozungumza kuhusu Mungu wanakanusha kuwepo kwa Mungu, wengine wanasema kwamba kuna miungu wengi, na ndio maana tukasema kuna mitazamo mbalimbali inayozungumzia uwepo wa Mungu. Kuna monism, tulizungumzia monism ambao wanasema kuna uwepo wa Mungu, uwepo wa wote ni wa kimungu, uwepo wowote. Yaani unachoangalia kile kitu unachokiona ni Mungu. Ukiona jani linaota pale ni Mungu, ukiona mtu unakuwa ni Mungu, ukiona ng'ombe ni Mungu, ukiona nzi anaruka ni Mungu, kila kitu ni Mungu. Hao ni wale ambao wanasema kwamba kila kitu ni Mungu, kuna Mungu katika kila kitu. Monism, lakini kuna pantheism, Mungu katika uumbaji kama vile roho ilivyo ndani ya mwili. Polytheism wanasema kuna miungu wengi, lakini henotheism, kati ya miungu wengi kuna mmoja ambaye anaabudiwa. Hizo ni imani tofauti. Sasa si Wahindu wanaamini mafundisho au mapokeo mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana mmoja akawa ni monism, mwingine akawa ni polytheism, mwingine akawa ni polytheism, mwingine akawa ni henotheism, mwingine akawa ni monotheism. Yaani katika hali yoyote wanaelezea Mungu katika mitazamo tofauti tofauti kabisa. Lakini wale ambao wanashikilia utaratibu mfumo mmoja watasema kwamba kuna miungu watatu. Na hao miungu watatu tuliangalia, nafanya marudio haraka haraka ili kwamba tuende katika jambo jingine, kwamba wanasema kuna Brahma. Brahma ni Mungu ambaye ni Mungu muumbaji.
Huyu ndio Mungu mkuu. Na huyu Mungu mkuu muumbaji wanaposema alimuumba mtu ambaye anaitwa Manu, na kutoka Manu, alipoumba Manu, kama kuna madaraja matatu. Na katika madaraja matatu ya Manu kama vile ndio uumbaji wa kwanza ulitokea, na ulipotokea sasa ndio kaanzisha matabaka ya watu. Katika Uhindu kuna matabaka tofauti tofauti ya watu. Tuchukulie mathalan kwamba huyu Manu ndio Adam. Kama yeye ndio alikuwa Adam, basi yakatokea madaraja tofauti, na ndio maana katikati ya watu kuna watu tofauti tofauti, sababu Mungu alipowaumba pia hakuwaumba kwa pamoja. Kuna ambao ni vichwa, kuna ambao ni mabega, kuna ambao ni miguu. Natoa mfano tu kwa haraka haraka. Yaani yule ambaye ni kichwa atakuwa ni ngazi ya daraja la juu, labda yule wa mabega atakuwa ni daraja la chini, miguu atakuwa la chini na kukandamizwa kule chini zaidi. Wakasema kwamba kutoka kichwa cha Manu walikuja watu ambao wanaitwa Brahmins. Na Brahmins hawa ni kundi bora kabisa katika jamii ya Wahindu. Kwa wanapokuwa kule kwenye jamii ya kwao, kuna watu ambao wanaheshimika, wanapewa heshima kubwa. Pengine inawezekana hata wakawa ni watu ambao ni watakatifu, wanapewa heshima, ni watu ambao wanatukuzwa, wakipewa heshima mahali hao, wanaambiwa hao Mungu aliwaumba special. Wanaamini kabisa kwamba Mungu aliwaumba kwenye vichwa, ni vichwa vya Manu. Kwa hiyo ni watu ambao ni daraja la juu. Lakini pia kuna daraja ambalo la katikati ambao tusema ni Kshatriyas. Hawa katika ile daraja la katikati tunapata watawala, maafisa wa serikali, lakini pia kuna watu ambao ni wapiganaji. Hawa walitoka katika mikono ya Manu. Kwa daraja ambalo pia daraja ni bora, lakini huwezi kukuta Brahmins. Brahmins wao ndio juu zaidi. Hao wengine ni bora, lakini ubora wao ni wa chini kidogo, umeshuka kidogo. Kaja kundi la chini zaidi ambalo naita ni la Vaisiasi, ambao hawa ni wafanyabiashara na hao ndio wengi. Hili ndio kundi kubwa la jamii ya Kihindu. Hao ambao ni wafanyabiashara ndio ambao ni wengi sana, kwa sababu ndio ambao wameshikilia jamii na ndio ambao wapo katika jamii na ndio ambao ni wengi, ndio kundi ambalo ni kubwa ambalo ni kutoka katika mapaja ya Manu. Lakini kuna kundi la chini kabisa ambalo ni naitwa ni Wasudra, na Wasudra ni tabaka la chini ambalo ndani yao wanakuwepo wafanyakazi wanaotumika ndani na nje, au wale wafanyakazi ambao waajiri, wale ambao ni watumishi, servants. Wenyewe wakutumwa, nenda kafanya hiki, ni labda ni shopkeepers, yaani watu ambao ni wa kawaida tu ambao ndio ambao wanatumwa hapa na pale na pale. Ukijaribu kuangalia kibinadamu au research katika mfumo wa kutafakari, ni mtu alikaa akabuni kitu kama hicho, sababu kwa nini kuwe na matabaka mbalimbali ya watu, na yale matabaka ambayo yanakuwa katika jamii, huyu mtu akayaleta katika hali ambayo ni ya kimungu au katika hali ya uumbaji, ili kwamba sasa na watu wanapofundishwa wakubali na wapokee. Wewe ukikuta Mhindi ambaye ni mfanyabiashara atajiona kwamba ile klasi alionayo anaridhika, anaona yuko sawa, kwa sababu ndio mahali ambapo Mungu amemuumbia na anafundishwa na anakubali hivyo. Huyo ni wale ambao wanaamini Mungu ambaye ni Mungu Brahma, ambaye ni Mungu muumbaji ambaye aliumba. Lakini kuna Mungu ambaye mara baada ya uumbaji kuna Mungu ambaye ni mhifadhi. Na huyu Mungu ambaye ni mhifadhi wanamuita Vishnu, na huyu ndio ambaye ni muumbaji, kama jinsi kwetu tunapoamini kwamba of course Yesu alikuwa muumbaji, lakini pia baada ya kuumba alihifadhi. Ni in him all things consist, katika yeye uumbaji wote unasimama. Lakini pia katika Vishnu, huyu ni Mungu ambaye anahifadhi uumbaji mara baada ya Brahma kuumba. Sasa Vishnu ndio kazi yake, akauhifadhi uumbaji. Lakini sasa kuna Mungu ambaye yeye ni mharibu, yeye ni Mungu ambaye kazi yake ni judgment, more katika hali ya kuhukumu zaidi, katika hali ya kuleta uharibifu, katika hali ya kuleta hukumu. Huyu anaitwa Shiva. Shiva, Mungu ambaye katika hali ya hukumu. Wanaamini hao miungu watatu, lakini sio utatu mtakatifu, ni polytheism. Au sio sema ni Trinity, sio sema ni wanaamini miungu kama sisi, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hapana. Hawa ni miungu tofauti. Kwa hiyo ni polytheism. Kwa hiyo ni katika hali ya kuabudu miungu wengi. Wanafundishaje kuhusu mwanadamu wa Hindu au imani ya Kihindu?
Wanaona kwamba wanadamu wako katika utumwa na ujinga wa udanganyifu. Watakapokufundisha au watakapoamini mwanadamu yuko katika ujinga wa udanganyifu, hivyo mwanadamu anaweza kutoka katika hali hiyo ya kuwa katika ile ujinga na udanganyifu, kwamba hata jinsi ambavyo tunaendelea kuishi, tunaishi katika hiyo hali ya kuendelea kukaa katika hali ya kudanganywa, labda kwa sababu bado hatujatumia uwezo wetu wa kufikiria vizuri. Lazima tuweze kudevelop, tuweze kuendesha uwezo wetu wa kufikiria ili tutoke katika hiyo hali ya ujinga na udanganyifu. Kwa hiyo ili aweze kutolewa katika hali hiyo, yampasa kufa na kuumbika kwa kuzaliwa upya kiumbe bora zaidi. Tulizungumzia last time kwamba kuna kitu ambacho inaita reincarnated life, reincarnated life, reincarnated life. Tunazungumzia reincarnation, Mungu anafanyika mwili, na wenyewe wanaamini pia reincarnate kwamba mwanadamu anapokufa anazaliwa kitu kingine, anazaliwa kitu kingine. Hakuna mwisho wa nafsi kuwepo, ni kwamba zinaendelea tu kubadilika. Kinakufa leo, inazaliwa kitu kingine. Kwa hiyo kama leo ukifa ukiwa mwanafunzi, na ukiwa mwanafunzi mzuri, ili kwamba unafanya matendo mema, karma, unafanya matendo mema, ili utakapofufuka, utakapokufa, hiyo nafsi inaumbika tena, anazaliwa mtu bora zaidi. Hata kama mwanafunzi tena utakuwa ni professor. So lazima professor anakuwa ni mtu ambaye tayari ameshahitimu huko juu, labda ni mtu mkubwa au mfanyabiashara mashuhuri au mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ni mtakatifu zaidi. Yaani unakuwa umeshahama kwenye kundi la visiasa au umeenda kwenye kundi ambalo ni la juu zaidi, ambalo ni watu ambao ni watawala. Lakini wakati mwingine unaweza ukafa ukazaliwa tena kuku au ukazaliwa mbwa au nyama, kiumbe chochote. Lakini pia mbwa anaweza akafa, mara baada ya mbwa kufa akazaliwa mwanadamu. Yaani ndio nafsi zinavyokuwa katika hali ya kubadilika, yaani mafundisho ya Kihindu. Na ndio maana wako makini sana katika kuwaangalia wanyama, uumbaji nafsi. Na pale mwanzo nimesema kwamba viumbe havipasi kudhurika. Kihindu huwezi kumdhuru kiumbe yote. Wanaheshimu viumbe kwa sababu wanasema ndani ya kiumbe kuna umungu ndani yake. Ndani ya kiumbe chochote kuna Mungu ndani yake. Hata kama wewe unaona ni kiumbe kibaya, nadhani kiumbe, hapana. Kwao inawezekana ni nafsi ambayo baadaye inaweza ikabadilika ikawa kiumbe kizuri zaidi. Mwangalie nyoka pale, siku ile nyoka akifa, hata sio maisha, atazaliwa mwanadamu. Inawezekana wewe siku ulipozaliwa nafsi yako kabla ya wewe kuzaliwa kama mwanadamu, ulikuwa kama njiwa fulani, labda kwa njiwa au ulikuwa panya au ulikuwa hata saa nyingine ulikuwa
Siafu.
Kuna vingine hata vingine vya hatari kabisa yani, lakini ukazaliwa kama mwanadamu sababu kile kiumbe kiliishi maisha mazuri ndio kikapata ubora. Sasa unaweza kupata ubora, lakini pia unaweza ukaishi vibaya ukarudi tena chini. Wanaamini hiyo reincarnation, yaani maisha kuendelea, kuzaliana, kuzaliana. Sasa niombe, nilizungumza last time kwamba kuna temple, kuna hekalu la Wahindu pale mjini ambao unayosoma ni vizuri pia ukipata nafasi ni kwenda kutembea, kwenda kuangalia Simba na Yanga, nenda kaangalie temple hizi. Najifunza mambo fulani fulani. Kwa vitu ambavyo unajifunza unaweza kufundisha na wengine pia. Unapoenda kuhubiri, unahubiri kitu ambacho ni live, kitu ambacho umekiangalia, si tu umesoma kwenye makaratasi, lakini umesoma na umekuwa katika hali ya kupractice kweli. Tahadhari, sio kaenda kule ukavuliwa. Hiyo ndio tahadhari mara nyingi. Unaweza kutembelea Hindu temple wakakufundisha vizuri, ni very wakarimu sana, ni wakarimu mno. Yaani wakarimu kiasi ambacho mwenyewe utaona kwamba kweli nimefika mahali ambapo ni pazuri. Hata kupelekesha kama kule kanisa tunapelekeshwa, kapa nifanya lakini kwa heshima vizuri, na kama ni nini utavipi kwa heshima kabisa. All in all. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo. Wokovu na maisha baada ya kifo. Kila nafsi inawajibika kwa matendo yake yenyewe. Kila nafsi inawajibika kwa matendo yake yenyewe. Kwa hiyo karma, deni la matendo mabaya ya mtu ambayo lazima yalipishwe kupitia mifumo mbalimbali ya Kihindu. Lazima upate kulipa kufuatana na jinsi ambavyo umeishi. Umeishi maisha namna gani? Na maisha ambayo umeishi lazima yawe katika hali ya kulipiwa, na aidha kwa maisha mazuri au kwa mambo mazuri au kwa mambo mabaya ambayo yametendeka. Njia tatu za wokovu katika taratibu za Kihindu.
Kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya matendo mema, inataka Karma Marga, na hija katika mto Ganges ambao unaaminika kutiririka kutoka kwa miguu ya Vishnu. Vishnu ni Mungu mhifadhi, Vishnu. Pia anaagiza dhabihu kwa miungu kusoma kwa Vedas. Kwa lugha rahisi kwamba ili kule India kuna mtu ambaye anaitwa mto Ganges. Ili uonekane kwamba umekuwa Mhindu mzuri, lazima ufanye hija, ukatembelee ule mto Ganges, ukaoge kule, upate maji yake, sababu ni maji matakatifu sana, ni maji mazuri. Kila kwa kule dhambi zote zinachukuliwa, matendo mabaya yote yanachukuliwa na maji ya mto Ganges, sababu ndio maji ambayo yanatokana katika Mungu ambaye ni mhifadhi. Haya ni matendo mema ambayo kwayo wanapokea karma, wanapata matendo mema kwa ajili ya maisha ya baadaye. Njia ya maarifa, kuna njia ya maarifa pia. Njia ya maarifa hii inaitwa Jnana Marga, ni kujitafakarisha. Na hii kujitafakarisha unakaa tu unafanya meditation. Kwa hiyo watu wanakaa kwa ajili hiyo ni ibada. Wakati unakaa kimya, no, tunasema unaenda morning, unaenda devotion, unaenda morning devotion, unafanya meditation with this scripture, I want to do the meditation with the word of God, nataka ku meditate. Yaani wao meditation yao sio kusoma maandiko au kusoma meditation, ukaa tu kimya, unakaa tu hivi. Unatafakari, unatafakari Mungu, unatafakari, unakaa kimya, unawaza. Ni ibada pia, lakini pia ni njia mojawapo pia ya kupata wokovu. Inatafuta wokovu kwa kupata ufahamu au uangavu kufuata kutafakari kwa kina kama inavyofundishwa katika Upanishads, mafundisho yao, vitabu vyao. Na kama tunafikiria mpaka unapata mawazo mengi yanakuja kichwani, kama yoga practice. Njia nyingine, njia ya ibada, Bhakti Marga, mafanikio kupitia dhabihu ya kitamaduni na nidhamu. Njia hii inahusisha kupenda na kuabudu miungu na miungu ya kike. Hizi ni Aphrodite. Hii ndiyo njia ya kawaida ya wokovu katika Uhindu. Hii ya tatu ya njia ya kiibada. Hizi zingine ni njia ambazo ni zaidi. Yaani ya tatu ndio njia muhimu sana, njia ya ibada ambayo natoa dhabihu na sadaka kwa miungu ambayo inakuwa ipo, ambayo ipo katika taratibu za Kihindu na kama jinsi ambavyo inafundishwa katika vitabu vyao. Wahindu pia huabudu ng'ombe kama mungu wa kike ambaye toa uhai, tunza na kutoa kwa ajili yake kama mamlaka kuu iliyomilikiwa, kama mamlaka kuu iliyomilikiwa. Kwa hiyo pia wanaabudu ng'ombe, lakini sio wote wanaabudu ng'ombe pia. Nasema kwamba kuna tofauti sana za kiibada. Nasema ambazo wanaweza kutumia ng'ombe kama chakula kawaida, na kuna sehemu nyingine ambapo ng'ombe ni kitu ambacho ni sacred, ni Mungu, ni kitu kitakatifu. Kenda kwenye migahawa ya kawaida, sema nataka chai ya Kihindi, maana yake ni chai ya black tea, chai ambayo haina maziwa. Kwa nini? Sababu chai ni maziwa, hawatumii chai ya maziwa. Maziwa kwao ni kama vile kumkamua, ni kama kitu ambacho kinatokana na ng'ombe, kwa hiyo no. Kwa hiyo mara nyingi sana Wamarekani wanaona kwamba ng'ombe ni kitu muhimu sana, ni sacred. Lakini sasa kuna ile swala la kuzaliwa, taratibu za maisha baada ya kuzaliwa, swala la kuzaliwa upya na kubadilika kwa nafsi ya samsara hufanyika katika kipindi chote cha maisha. Kwa kunakuwa na hiyo hali ambayo nimejaribu kuelezea pale mwanzoni. Leo ulikuwa kitu fulani, kesho unakuwa kitu kingine, kesho unakuwa kitu kingine, kesho unakuwa kitu kingine. Kuna mabadiliko ambayo yanaendelea kutokea katika maisha ya mwanadamu. Kuzaliwa upya katika mwili hadi mtu apate kuelimishwa na au kuunganishwa na Brahma. Yaani unapoendelea kubadilika, itafika siku ambapo utakuwa sasa na wewe kama vile umekaribia Mungu. Kumbuka kwamba Brahma ni Mungu muumbaji. Kwa hiyo unabadilika mpaka siku moja utafikia kiwango kile ambacho ni cha Mungu. Yaani unazaliwa, labda ulizaliwa ulikuwa nyoka, ukazaliwa simba, kutoka simba ukazaliwa mtu, kutoka mtu ukazaliwa kitu kingine, mpaka ufikie kiwango ambacho utazaliwa katika hali ambayo umeunganishwa na Mungu. Huo ndio milele ambao wanautafuta. Na katika matendo yote wanatafuta kwamba mwanadamu afikie kiwango ambacho cha Brahma, uungu. Kuzaliwa upya, na wengi waliokufa watazaliwa, na wale wanaokufa watazaliwa Upya, na unapozaliwa upya, zaliwa katika taabu ya maisha ya mateso, wengine hadi mara elfu kama mwanadamu, mboga mboga, wanyama, wadudu, kulingana na makarma, jinsi ambavyo matendo ya matokeo yao. Unaweza zaliwa mdudu, unaweza zaliwa hata mboga. Kumbe unapootesha kabeji kule shambani, ile kabeji inaweza kuwa ni mwanadamu fulani ambaye aliishi matendo mabaya alafu akabadilika akaota kitu kingine. Kwa hiyo kunakuwa na mabadiliko katika yale binadamu katika maisha. Kwa mfano, Suti aliaminika kutoka kuzaliwa upya bora kwa mjane ambaye alichomwa moto akiwa hai na maiti ya mumewe. Nafsi yake iliweza kukombolewa kutoka katika msururu wa wazaliwa upya na itapata nirvana, hatua ya mwisho. Hatua hii inaweza kufikiwa ikiwa mtu atapata na kufuata sheria ya utaratibu wa maadili Dharma. Hii inafanya Uhindu kuwa dini ya kukatisha tamaa zaidi na maisha ya wafuasi wake kuwa duni na sio na maana zaidi. Kwa hiyo rahisi, hakuna jinsi ambavyo unaweza kuendelea kuwahimiza watu kwamba wanabadilika hivi na kubadilika, lakini bado pamoja na hayo yote watu wanaendelea kufuata na wana wafuasi na sio wachache, wanaendelea kufuata watu wengi. Pamoja na kwamba ni kweli ni dini inayokatisha tamaa unapoangalia taratibu zile za kawaida za uendeshaji, lakini ikisha kuwa ni kitu ambacho kinaitwa imani, watu wanafuata pasipo hata kujua kwamba kwa nini tunafuata njia hii, wanafuata. Nirvana ni hali ya juu ni hali ya juu isiyo na mateso, ni hali ya uwepo wa mtu binafsi kujitambua mwenyewe na pia kumtambua Mungu. Mwisho wa mzunguko wa kuzaliwa kiumbe ni muunganiko wa kiumbe mkuu Brahma. Kwa hiyo katika ile hali ya kuzaliwa, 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 kubadilika, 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 mwisho kabisa tunakuwa Brahma, tunakuwa Mungu. Kuna taratibu ambazo ni za kawaida ambazo wanazifanya katika taratibu za kimaisha za kawaida, na hizo taratibu za maisha za kawaida zipo ni normal practices. Yoga ile ni kujitafakarisha. Ni tafakari ambayo inahusisha kujitafakarisha kwa kina, mazoezi ya mwili, akili na roho, ambapo kupitia hii wanaamini mtu ataunganishwa na Brahma, uzoefu wa juu zaidi wa kiroho maishani. Tena ambao wanaendaga kwenye actually yoga ipo katika Uhindu na pia ipo katika Japan. Japan pia kuna yoga. Inaitwa yoga meditation. Lakini siku hizi ni kitu ambacho kinafundishwa sehemu mbalimbali.
Hata kwenye gym pale.
Kwenye gym pia ni kitu ambacho kinafundishwa, yaani unaambiwa ukae tu mahali unakaa, unaangalia, unakaa, unageuza tu unaangalia upande mwingine, ufanye kichwa hivi unakaa, sasa unapokaa unapotafakari, si uwepo wa Mungu unashuka. Sasa wewe hata mambo mabaya yanaweza kushuka pia. Sababu sasa ukiwa unatafakari tu namna hiyo, inawezekana kwamba si tu kama unafikiria uwepo wa Mungu, unaweza kufikiria pia uovu. Ukae hivi unakaa kimya, unafikiri mtu anafikiria Yesu Kristo, kumbe anafikiria nikaibe wapi? Kaibe mahali fulani na nini. Yoga meditation ni ibada. Unapoenda gym saa nyingine mwe makini pia unapoenda gym, unaweza ukaenda kufanyisha ibada bila kujua. Na zile ni ibada na ni practices, ni taratibu ambazo zipo katika hali ya kufikiria, kufikirisha akili. Na unapofikirisha akili sio roho. Unapofikirisha akili, sasa akili ndio inapeleka ufahamu katika roho au katika mwili, ili kwamba upate kujua kwamba inatakiwa niishi maisha namna hiyo, maisha ya kujitenga, maisha ya kujitesa, maisha ya kutambua kwamba niko karibu na Mungu zaidi. Ni kweli ni kujitafakarisha, lakini pia matendo mengine ambayo anayafanya, matendo mengine ni ibada ambayo puja, wanaita puja, ambayo ni kujitolea kwa Mungu wa kike. Kuna kuiji miji mitakatifu na mto mtakatifu Ganges, kuishi kulingana na dharma, matendo mema. Hii ni pamoja na sute ambayo mwanamke akizikwa na kuchomwa na mumewe anapokufa, basi katika kuzaliwa upya anaweza kuwa kiumbe mzuri. Yaani unakubali ufe na mume wako amekufa na unakufa na ziko pamoja naye. Yaani mume wako amekufa, mwanamke na sute ni kunywa tu sute kwamba mume amekufa, wewe mwanamke hata kama uko hai unakubali ufe uzikwe pamoja na mume.
Ili kwamba utakapotoka utakuwa kiumbe kingine kizuri. Inawezekana kama unaamini kwamba mwanamke sio kiumbe kizuri, basi utazaliwa mwanaume. Kama unaamini kwa nisije. Unaweza kuelezea kwa wanawake. Watu wanaona mimi nataka niwe mwanaume, okay, basi atazaliwa mwanaume. Mwingine atazaliwa mwanamke, mwingine atazaliwa hivyo hivyo, kuzaliwa viumbe mbalimbali katika maisha, mzunguko wa maisha. Na hii ni Hudson Taylor ambaye alikuwa missionary kule India. Hudson Taylor ni kati ya missionary. Hudson Taylor alipofanya missionary India, akapeleka Ukristo India. Alijaribu sana kufundisha na kukemea taratibu hizi za matendo mema kwa kufanya taratibu zile ambazo saa nyingine hata za kuumizana kama sute lifestyle, ili kukomesha tabia hii ambayo sio tabia ambayo ni ya kibiblia, tabia ambayo ni ya kishirikina, tabia ambayo pia inaleta hali ambayo haina tumaini, hakuna tumaini lolote la maisha uzima milele. Alijaribu kukimbizana sana yeye, lakini sasa mara nyingi sana missionary anafanya kazi yake, anapanda mbegu, lakini pia wakati mwingine wasipotaka kumuingiza Mungu ndani ya mioyo yao, kwa Mungu anawaachia wafanye vile ambavyo wanaona kwamba vinafaa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya upotofu wao wenyewe. Mungu anatoa njia, ni jukumu la wale ambao wamepewa hiyo njia sasa kuifuata njia ambayo ni njia sahihi ya kufanya. Maandishi ambayo wanatumia au vitabu vitakatifu ambavyo walivyo navyo. Sisi tuna Biblia takatifu ambayo tunaishikilia, ndio ambayo tunaitumia, ndio ambayo tumeishika mikononi mwetu kwa ajili ya mafundisho. Je, hao kama kikundi, kama dini wanatumia kitabu gani? Wanatumia Vedas, wanatumia Upanishads, Bhagavad na Gita na Ramayana. Ni vitabu muhimu sana ambavyo Wahindu wanavitumia. Vedas maana yake ni hekima na maarifa. Rig Veda, kitabu kitakatifu cha kale kabisa kilichoandikwa mwaka wa 8 kabla ya Kristo na kinatokana na Aryan Vedic. Kuna vitabu ambavyo wanavitumia. Vedas ni cha kwanza kabisa ambacho ndicho kitabu chenye kila aina ya hekima na maarifa ya taratibu za Kihindu. Kitabu kingine ambacho watakuwa wanakitumia ni kitabu ambacho kinaitwa ni Upanishads, ambayo ni sehemu ya kuhitimisha Vedas, inaitwa Upanishads Conclusion. Huu ni mchanganyiko wa mafundisho ya Vedas. Unakuwa ni kama appendix, ni kama in conclusion, ni kama summary ya Vedas. Inakuwa na Upanishads ambayo kule ndani yake kunakuwa na mchanganyiko wa mafundisho mbalimbali ambayo yanapatikana katika Vedas pia. Lakini pia kuna kitabu cha tatu ambacho wanatumia ni nukuu za Vedas ambacho wanakiita Bhagavad Gita, epic ya Kihindu. Ina hadithi ya mkuu wa shujaa Arjuna mpanda farasi wake Krishna, ambaye kwa kweli ni mwili uliofichwa wa Mungu wa Kihindu Vishnu, wa Mungu ambaye ni Mungu mhifadhi. Kwa hiyo source kubwa ambazo zipo ni Vedas. Tafadhali naomba unatakiwa uelewe hivi vitu, sawa eh? Sio vizuri sana kwa ajili ya maisha yetu ya Kikristo. Sawa, inawezekana mtajiuliza sasa hata nikisivu huko, by the way mtu hapa ameshachoka tayari. Sasa tunasoma hivi nini? Tunasoma hivi nini? Tunasoma, tumesema tayari ni comparative religion. Tunaangalia wenzetu wanaamini nini, ili kwamba watu wanapofikia mahali pa kumwambia injili ya neno la Mungu, utakumbuka siku moja, tusoma Vedas. Vedas ni kitabu chao. Unakumbuka siku moja unasema mambo ya karma. Unakumbuka kusoma mambo ya yoga. Kwa unapokuwa katika ile kumfundisha habari za Yesu Kristo na kumjia na Biblia, atakapokuja na kitabu chake utamjua kwamba somo tulisoma hiki darasani. Tuko pamoja? Kwa hiyo sio somo la kupoteza muda. Sio somo ambalo ni secular, sio somo ambalo halihusiani na Biblia, hapana, linahusiana vizuri kabisa, kwa sababu tunalinganisha imani za wengine ambao hawamwamini Yesu Kristo, hawamwamini Mungu wa Biblia, basi tunamwamini. Wana sikukuu zao pia na wenyewe, na sisi tuna sikukuu zetu. Sio? Sikukuu za Kikristo ni zipi hizo? Moja. Hizo ndizo kuu. Na zile zingine, lakini hizo ni kuu. Sasa wenyewe wana Hindu husherehekea sikukuu nyingi. Lakini sikukuu ya taa, Diwali, Diwali ni siku kubwa. Mimi by the way, kuna nchi za Asia zina Uhindu mwingi sana. Kwa hiyo siku ambayo walikuwa na siku ya Diwali, Au Diwali nafikiri kama siku mbili, mji mzima unapambwa maua mengi, yani maua yanajaa, yaani mji mzima unanukia maua, jinsi ambavyo wanapamba maua mengi sana, na ni maua ambayo yanatengenezwa very costly, ni gharama. Nadhani maua ya Kihindu ni gharama sana. Ni maua maalum ambayo yananunuliwa kama huku tunatumia roses, kuna maua maalum wananunua, wanashona na hakuna kuweka stars, kuna kama taa ya nani. Kuna kama taa za artificial za kwa wewe hawatumii taa hizo. Wanashona maua kabisa ya kutundika. Pita mji mzima unanukia, nafikiri bustani unapita. Anasema sikia smell ya Mungu. Basi wenyewe wanasema ni Mungu. Yaani kama vile wanakuwa katika uwepo wa kimungu zaidi. Upako wa kimungu kwa sababu ya jinsi ambavyo wanakaa katika zile taratibu zao. Hiyo ni sikukuu kubwa sana ya taa, sikukuu ya Diwali. Ambayo Septemba na Oktoba ndio sikukuu inayojulikana zaidi na wanaiheshimu sana. Na kama jinsi ambavyo tunaheshimu Christmas, lazima kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lazima watu wanakaa wanapumzika, wanatumana zawadi, wanasherehekea, wanaenjoy, wanatumiana gifts, all these kind of things. Na wao Diwali ni siku ambayo ni muhimu sana. Ndio, na likizo nyingine au siku nyingine ni siku ya rasmi ya Spring Holi na usiku mtakatifu wa Shiva. Lakini pia Uhindu unahusishwa na karibu kabisa na dini zingine za Kihindu kama vile Jainism, Buddhism na Sikhism. Hizo imeandikwa mahali pale. Nadhani pengine unaweza kutumia Kiswahili ambacho inaweza kikusumbua kidogo, lakini Ujaini au Ujaini ni Jainism, ni kati ya madhehebu au dini ambazo zinafanana fanana na Uhindu kidogo. Kuna Buddhism, Ubudha, kuna watu wanachanganya Buddha, Buddhism na Hinduism, wanasema ni dini moja, lakini zina tofauti. Kozi moja ina muasisi ambaye alianzisha kipindi fulani, lakini nyingine haina muasisi, ndio tofauti yake, lakini zote ni dini za India. Kwa hiyo vina uhusiano kidogo, lakini pia kuna Sikhism. Na Sikhism pia na India, lakini na tofauti. Oh, ziko zinafanana lakini zinakuwa na tofauti ambazo ziko katikati yao. Hii tunapelekea mwisho wa Uhindu. Na tafadhali sana, ukikutana na Mhindu, Wahindu sio Waislamu, Wahindu sio Wakristo, Wahindu ni Wahindu. Wana dini yao ya asili. Kuna Wahindu ambao ni Wabudha, lakini sio Wahindu wote ni Buddha. Kuna hiyo lazima uwe makini unapomfikia Mhindi na Injili, ujue kwamba unaenda katika approach gani. Je, unaenda katika approach ya kumwambia kuhusu Mungu anayemwamini? Ni Mungu gani ambaye anamwamini? Kama utagundua kwamba ni Hindu, lazima ujue kwamba ni mtu wa asili ambaye anaamini dini ya asili kabisa ambayo haina muasisi. Ni kwa kutokana na jinsi ambavyo mwenyewe tu alijikuta kwamba yeye ni Mhindu, ni Indian. Kwa hiyo akiwa Indian akakubali kufuata dini ambayo ni ya Kihindu. Kwa hiyo hapo ni njia rahisi pia kuweza kumbadilisha kwamba kumbe kuna Mungu ambaye tunatakiwa tumwamini, ambaye ni Mungu wa kweli, ambaye amefunuliwa kwetu katika maandiko. Kuna Usiki au Usiki ni au Sikhism ni mchanganyiko wa Uislamu na Uhindu. Sikh Temple iko wapi hapa mjini? Unajua? Sikh Temple. Najua mahali ilipo. Liko pia liko kina kama nda ngare kama nda ngare na zipo Sikh Temple pia zipo. Hindu Temple zipo, Sikh Temple zipo. Sikh maana yake ni wanafunzi. Hilo tu neno lenyewe kwa Sikhism is discipleship, ni discipleship, ni mwanafunzi. Ni dini ambayo ilienea India kutokana na mgogoro kati ya dini ya Kihindu na Kiislamu. Kwa hiyo unajaribu kuona sasa jinsi ambavyo zina blend au zinakuwa katika hali ya kuwa na uhusiano fulani fulani. Na kwa nini ulitokea? Kulikuwa na mgogoro, kuna watu ambao waliona kwamba Uhindu ndio mzuri, kuna ambao waliona Uislamu mzuri, alafu hapa katikati kulikuwa na kitu ambacho inaitwa Sikh. Muasisi wake alikuwa mwalimu ambaye anaitwa Guru Nanak Dev. Alizaliwa karibu mwaka 1469 huko Punjab, India, katika familia ya Kihindu. Alitolea kutafakari na kumtafuta Mungu wa kweli katika mambo ya meditation, katika hali ya kutafuta wokovu, katika hali ya kutafuta uzima, akawa katika hali ya meditation, Akafika katika kutafakari sana ili apate kujua ni jinsi ile ambavyo atamjua Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Akiwa na umri wa miaka 33, huyu ambayo ni Guru Nanak, kule Nairobi kuna hospitali ambayo inaitwa hospitali ya Guru Nanak. Ni hospitali ambayo ni ya Kikalasinga, ni hospitali ambayo ni ya Sikh, ya Guru Nanak, na matawi yake mengi, kuna matawi sehemu mbalimbali ya huyu Guru Nanak. Kwa hiyo unaenda ukienda Guru Nanak maana yake kwamba unaenda moja kwa moja katika sehemu ya Mungu, kama vile tuite hospitali ya Kristo, hospitali ya Yesu Kristo, ya Kikristo, yani jina ambalo limebeba muasisi wale dini. Akiwa na miaka 33, Nanak inasemekana alichukua uwepo wa Mungu katika maono ya msituni, na kwamba Mungu alimwagiza na kumwamuru aende na kurudia neno yangu, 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 na kutafakari I, mimi, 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 I, my, my, my. Jina langu ni Mungu Brahma wa kwanza, na wewe ndiye Guru. Aliporudi kutoka msituni alisema hakuna Muhindu wala hakuna Muislamu. Kwa lugha rahisi kama vile aliendelea kujitafakarisha, na aliporudi akarudi sasa na dhana mpya ambayo kumbe Uhindu hapana, Uislamu hapana, hapa katikati kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwepo. Yeye alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Muhindu, lakini alipokuwa katika kujitafakarisha akaona kwamba hapana, kuna njia ambayo ni sahihi zaidi. Aliporudi na alipoangalia kuna Muislamu upande huu, kuna Muhindu hapa katikati, sasa mimi nifuate njia ipi? Nitafute njia ya Mungu. Kuanzia hapo akaeleza imani yake mpya iliyoenea hadi kifo chake. Na kabla ya kifo chake alimteua Lahina, na wakati huo Lahina alikuwa anaitwa Angadi kuwa ni mrithi wake ambaye angeweza kuwa katika hali ya kumrithi. Lahina ndiye aliyefundisha kwamba Guru Nanak alikuwa sawa na Mungu, na kwa hiyo ni Mungu wa Wasikh. Yeye mwenyewe Guru hakujiita Mungu, lakini Lahina ambaye alimfuatia ndiye ambaye alimtambua na akamtambulisha kwamba Guru Nanak katika tamaduni au desturi za Kisikh atambulika kama ndiye muasisi na ndiye Mungu wetu sisi. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanamwabudu sasa Guru Nanak kama Mungu wao. Mafundisho ambayo wanafundisha hawa Wasikh kuhusu Mungu, wanafundisha nini? Ile historia yako nimeshaanza historia kidogo. Hiyo yenyewe angalau Sikhism ina historia kwamba ina muasisi wake. Sawa? Nataka kuuliza nini ambayo haina muasisi ni gani? Yeah, kwa hiyo yaani najaribu jinsi ya kutunga maswali kwa ile mtihani tayari siku chache zijazo kwa mtihani. Kwa hiyo mtu mwingine tafakari tufikirie haraka haraka. Mimi naweza kuuliza swali gani hapa? Lakini ni gani ambayo inaanzishwa na fulani, ilianzishwa na huyu, ilianzishwa na huyu. Kwa hiyo lazima hizo zote zikae kichwani, zikae kichwani. Na ni dini gani ambayo ni upotovu wa dini ya Agano la Kale? Eh? Uislamu? Of course ni Yahudi. Eh? Uislamu na Uislamu hajaingia hapo kabisa, hata sio Uislamu. Mafundisho ambayo wanafundisha Wasikh, wanaamini Mungu mmoja. Sasa kusema Mungu ni monotheism. Sasa kusema Mungu mmoja, usije kusema sasa hawa ni marafiki zetu hawa, kwa hiyo na sisi ni pamoja. Wanapoamini Mungu mmoja ni tofauti kabisa na wanaposema sisi Mungu mmoja. Tofauti kabisa. Wanaamini Mungu mmoja. Usikh ni imani ya Mungu mmoja inayosisitiza sana katika Mungu mmoja wa kweli. Na pia katika Mungu mmoja wa kweli wanasema kwamba ndio kama Wakristo tunaamini Mungu mmoja wa kweli. Na yeye ndio anasema tunaamini Mungu mmoja wa kweli. Ndio maana huyu guru alikataa Uhindu, sababu Uhindu kuna miungu wengi, lakini pia akakataa Uislamu. Kuna tofauti kubwa kati ya Uhindu na Uislamu. Kwa anasema tafute Mungu. Japokuwa sio Mungu mmoja aliye hai na wa kweli kama inavyoelezwa katika Biblia Takatifu. Guru Nanak alitumia silabi fumbo ya Kihindu Om kama ishara ya kumtambulisha Mungu. Mungu wao anayeitwa Satnam, si hili ni jina la kweli la Mungu, hili ni jina la kweli la Mungu wao Ni jina linaloelezea umoja wa Mungu ingawa ana mionekano mingi. Sasa hapo kuna tofauti kubwa. Okay, anawezekana anasema tunaamini Mungu mmoja, lakini Mungu anaonekana katika hali ambazo tofauti tofauti. Ndio wanavyoamini wao. Sisi tunaamini Mungu mmoja kwa kweli aliye hai. Sahibu mkuu anasema hivi, kwa nukuu, kuna Mungu mmoja tu ambaye jina lake ni la kweli, muumbaji asiye na woga na uadui, asiyekufa, asiyezaliwa, ambaye hajazaliwa, yani ni wa milele, mkuu na mkarimu. Mungu yule wa kweli alikuwepo hapo mwanzo. Mwisho wa nukuu kutoka Sahibu Mkuu, Great Sahib. Lakini Mungu huyu si Mungu aonekana, sio Mungu aonekanaye, au si Mungu aonekana, sio Mungu aliyedhihirishwa, sio Mungu aliye karibu na watu wake, ila ni Mungu wa hali ya ukweli na uhalisia wa kufikirika tu. Yaani unakaa unafikiri tu hapo kuna Mungu. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kusema kwamba manifestation, hakuna jinsi ambavyo unaweza kufikiri uwepo wa Mungu katika hali ya kutafakari kwamba kuna Mungu, lakini unakaa tu unafikiri kwamba kuna Mungu, kuna wewe unafikiri tu kuna Mungu. Just imagination. Mungu wetu sio Mungu wa imagination. Na ndio maana aliweza kushuka na akawaokoa wana wa Israeli ambao walikuwa katika taabu yao. Mungu ambaye amesema ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu ambaye tunaweza tukamuita wakati wowote na akatusaidia na akatusikia na akatusaidia. Huyu ni Mungu ambaye tunamwamini. Okay, tunaweza kusema ni Mungu mmoja, lakini Mungu tofauti kabisa. Wao Mungu wao wa Guru Nanak. Kwa Guru Nanak ni mtu kama sisi, alikuwa ameishi mahali fulani. Lakini sasa sababu hayupo tena, waliochukua hiyo nafasi ni mtu ambaye watafikiri tu kwamba kuna mtu ambaye ni Mungu katika hali ya kufikiria, katika hali ya kuwaza. Hatuamini kwa njia namna hiyo. Wanafundishaje kuhusu wokovu? Wanafundisha kwamba wokovu ni kwa kumjua Mungu na kumezwa kabisa, to be absorbed, kumezwa kabisa ndani yake au ndani ya Mungu, na kuunganishwa kwa imani ya mtu binafsi na nafsi ya ulimwengu katika hali ya fumbo kama ilivyofundishwa katika Uhindu. Kwa hapo wanaingia tena katika mafundisho ya Kihindu, katika hali ya kuzama kabisa, katika hali ya kutafakari, meditation na kutafakari na kujua kwamba Mungu yupo katika namna hiyo. Unakaa katika hali ya kutafakari mpaka unakuwa absorbed, unaingia ndani ya Mungu, ndio ambao unapata wokovu. Ni matendo, wala unajua wokovu kwa matendo. Hakuna kitu kinachoitwa mwokozi. Hakuna mtu ambaye anaweza kukupatia wokovu, hapana. Ni wewe mwenyewe katika hali ya kujitafakarisha, katika hali ya kujizamisha sana kwa Mungu, basi wewe mwenyewe unakuwa katika hali ya kujua kwamba nimepata wokovu. Na katika hali ya maana kwamba kunakuwa na muunganiko ambao unaunganishwa. Usiki hauna Kristo, hauna mediator, hauna mkombozi ambaye ni mkombozi wa wanadamu. Tunaambiwaje katika Biblia? Waefeso, tofauti kabisa na jinsi ambavyo wanafundisha, sisi tunaamini nini? Waefeso 2:12 11, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini ilifanyika kwa mikono, kwamba mstari wa 12, zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mfarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Ndio hao ambao sasa ni Wasiki, tofauti na sisi. Ndio sisi tumeshaunganishwa na Kristo, sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye tumekuwa naye sasa, amekuwa ndani yetu, sababu katika yeye tunao uzima milele, tuna ukombozi. Wao ni tofauti kabisa. Wao kabisa wenyewe hawana Kristo, na kama hawana Kristo, maana yake ni kwamba tayari wao ni watu ambao ni wapagani, bado ni watu ambao ni dunia, ni watu ambao hawana mwanga wote, they are alienated people.
Huwezi kusema kabisa Mkristo, huwezi kusema kwamba Msikh ni mtu ambaye anatumaini uzima wa milele. Hapana, ni mtu ambaye gizani, yuko gizani sana. Yohana pili 1:9, ufunuo waraka kwa Yohana pili 19, waraka wa pili wa Yohana mstari wa 9, sababu mlango ni mmoja tu. Mstari wa 9 anasema, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Usipomwamini Kristo, maana yake huna Mungu. Usipokuwa na Kristo, maana yake kwamba hauna Mungu ndani yako. Huwezi kusema kwamba mimi ni mtu wa Mungu lakini usiwe na Kristo. Ukishakataa Kristo, maana yake kwamba already wewe ni mtu ambaye ni wa kukataliwa, sio mtu wa Mungu. Aliye naye mwana anaye uzima. Usipokuwa na mwana wa Mungu, huna uzima ndani yako. Kwa hiyo Wasikh hakuna jinsi ambavyo wanaweza kusema kwamba wanazama ndani ya Mungu pasipokuwa na Kristo. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kusema kwamba nimetafakari, nimefanya yoga meditation mpaka nikaona kabisa Mungu amekaa ndani yangu, lakini pia ukamkataa Kristo. Kumkataa Kristo maana yake kwamba anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Hata ukitafakari namna gani, huwezi kutafakari pasipokuwa na Yesu Kristo ndani yako. Wewe kafanye meditation, nenda kule kanisani, kafanye meditation asubuhi mpaka jioni, lakini pasipokuwa na Kristo ni kazi bure. Utakuwa unafanya mazoezi ya mwili, lakini utakuwa tafakari ya kiroho itakuwa haiko ndani yako mpaka pale ambapo mwana anapoingia ndani yako, ndipo sema kwamba nao uzima milele, sababu yeye ndo amepewa nafasi pia kuhukumu, kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu. Ni kwa njia ya kusikia na kuamini Injili ya Kristo pekee ndio Wasikh wanaweza kuokolewa. Kwa maana sione haya Injili ya Yesu Kristo ni mpango wa Mungu, kwa sababu ni mpango wa Mungu kuleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Lazima tuhubiri Injili kwa mtu yote ambaye bado hajapokea neema ya wokovu, ili wale wote ambao hawajapokea neema ya wokovu wapate kupokea wokovu ambao unapatikana kwa Yesu Kristo. Tuwafikie Wasikh kwa Injili ya kweli ya Yesu Kristo, na si Wasikh peke yao. Pata nafasi kutana na ile Kalasinga kule mjini, Singa Singa kutana naye kule mjini, ni wafanyabiashara mashuhuri sana. Ukiwa nafasi kama una kijarida una nini hivyo anasema hivi brochures, Yesu anaokoa. Kimpa kimoja leo unaenda tu katika duka la Singa Singa unanunua kitu katika duka lake unampa kimoja, Yesu anaokoa. Kwa hivyo tuna freedom of worship tofauti na nchi zingine. Kipa na nafasi hata mpe nani, kuna Biblia Bible in miniature, kuna Biblia ndogo ambazo zinatolewa. Kidogo hata kama sio Biblia kamili. Na kuna booklet ambayo angalau inaelezea habari za Yesu Kristo. Unaenda pale unanunua mabati, unanunua simenti, lakini unampa nani tract. Mpa tract ambayo ina injili ndani yake. Who knows? Kwamba anapenda kutafakari, atatafakari pia kuna karatasi ambayo imepewa inayohusu mtu anaitwa Yesu Kristo. Who knows? Roho Mtakatifu afanya ndani yake, kazi ndani yake na akambadilisha na akamuokoa. Tumeitwa kwa ajili ya kazi hiyo. We have been called to preach the gospel. Tumeitwa kwa ajili ya Injili, na ni Injili ya Yesu Kristo ambayo imetufanya ili kwamba hata tuwe mahali ambapo tulipo, si kwa sababu ya jambo lingine lolote, ila ni kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo. Okay? Na break alafu tumalizie, tuangalie na Ubudha alafu tutaisha mahali. Na dakika tuendelee kwamba tunafundisha nini kuhusu baada ya maisha haya, after life. Baada ya maisha haya kwa maisha gani mengine pia kwa maisha wanafundishaje kuhusu baada ya kuisha maisha hapa duniani kwa sasa hivi? Karma na kurejeshwa kuzaliwa tena kimwili, hiyo reincarnation, kama jinsi ambavyo Wahindu watakuwa katika hali ya kuamini, na wenyewe pia wanakuwa katika kufundisha hivyo. Wanaamini kurejeshwa na kuzaliwa tena katika mwili hadi kufa kufikia karma na kuungana na kumfikia Mungu.
Kumbuka kwamba tulikuwa tunazungumzia katika Hinduism, kilele kikubwa cha haya mabadiliko ya kubadilika badilika kuzaliwa ni ili kwamba mwisho wa yote wapate kufikia Brahma ambaye ni Mungu. Kwa hiyo pia na wenyewe Wasikhi wanaamini kabisa kwamba katika kubadilika siku moja watafikia kiwango ambacho watakuwa ni kama Mungu au Mungu, level ya ubora wa maisha, spirituality. Unakuwa kiroho, unaongezeka, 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 unazaliwa upya, unazaliwa tena, unakufa, unazaliwa kiumbe kingine mpaka ufikie kiwango ambacho ni Brahma, ni Mungu. Wao huhifadhi dhana ya jumla ya Kihindu ya ulimwengu, fundisho la samsara, urejesho mwili wakati wote ambao mtu anaendelea kuishi au anapoendelea kuwepo. Hakuna jinsi ambavyo mwili unaweza kuwa umepotea. Utapotea tu sasa hivi, lakini utazaliwa kiumbe kingine. Kwa hiyo kila wakati hicho kiumbe kinaendelea kuwepo. Taratibu zao za kila siku, daily practices, mambo ambayo yanafanyika kwa kila siku. Kwetu sisi Wakristo, taratibu za kila siku ni ibada, maombi, sifa, tukuzo kwa Mungu. Hizo ni taratibu za ibada za kila siku. Wao taratibu za ibada za kila siku, sala za muda mrefu na kutafakari juu ya jina la Mungu, kazi ambayo ni kitu ambacho wanakifanya sana. Kuna ibada ambazo wanazifanya mahekaluni mwao, katika matempo yao, na kule ndani ya tempo kwa kiwango kikubwa sana wanaendelea kutafakari jinsi ambavyo jina la Mungu linavyokuwa praise, linavyokuwa katika la kuinuliwa. Hiyo hapo sema kuinua jina la Mungu, tafadhali naomba tuelewane, wale ambao tunasoma kwamba hizo notes zinapoandika na wakati zinaandika Mungu herufi kubwa, sawa? Ukiona Mungu herufi kubwa usione kwamba ni Mungu wa ukweli, hapana. Ni ile tu uandishi typing. Wakati mwingine bila kujua kuwa makini unaweza kufikiri kwamba labda mwalimu anakubaliana na huyu Mungu wa Wasiki, hapana. Ni katika uandishi. Tafadhali naomba hilo ni acknowledge kwamba ukiona herufi kubwa ya Mungu si kwamba nimekubaliana na huyo Mungu wao, hapana. Si kwamba nime acknowledge kwamba ni Mungu wa ukweli, hapana. Ile tu katika typing kwamba saa nyingine inajitokeza kwamba inatokea kwamba sababu kwa tumeshazoea kuandika Mungu kwa capital G. Kwa kishaandika Mungu herufi kubwa na unazoea kuandika. Saa nyingine unaona ukiandika Mungu herufi ndogo ni kama vile ujisikie sana kuandika hilo jina la Mungu namna hiyo. Unajikuta tu automatically tu jina la Mungu limeandikwa herufi kubwa. Kwa hiyo sio kweli kwamba tunatambua. Lakini pia kuna huduma ndani ya hekalu wanazifanya huduma ndani ya hekalu, mara nyingi sana wanakuwa katika nyumba za kihekalu. Kitabu chao cha mafundisho ya kiimani, tunaamini Biblia Takatifu, lakini wao pia wana kitabu. Na kumbuka pale pia wa Hinduism wanatumia kitabu gani? Hindu. Kitabu chao cha imani si sawa Vedas, sawa? Veda na zile vingine, lakini tunatumia Biblia. Wao watatumia kitabu ambacho kinaitwa Granth Sahib. Granth Sahib. Zamani sana, wale ambao ni wa zamani, watu wa zamani hata mmoja hapo, wote ni new generation. Eh? Nani? Ana mtu wa zamani hata mmoja, wote new generation. Kuna basi kule inaitwa basi la Sahibu. Eh? Unajua Sahibu? Ilikuwa inatoka Arusha kwenda Singida. Ilikuwa ni basi la Kalasinga moja. Na nafikiri ndio jina pia nime Sahib. Sasa Granth Sahib, guru aitwaye Arjan, na mpaka Guru Nanak ndio mkubwa, ndio kama Mungu. Sasa mmoja wapo alikuwa anaitwa Arjan, alikusanya maandiko matakatifu ya Kikalasinga yanayoitwa Granth Sahib, kitabu cha Bwana. Kwa Sahib ni kitabu cha Bwana au ni Bwana Sahib, Granth Sahib. Granth Sahib ni mkusanyiko wa mashairi yaliyoandikwa na waandishi wapatao 39. Walikaa kwa pamoja wakafanya compilation, wakafanya muunganiko au wakafanya mkusanyiko wa mashairi mbalimbali yanayolenga mafundisho ya maadili, yanayolenga mafundisho ya jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa aishi maisha ambayo ni ya kimaadili. Na hayo mashairi yalikuwa katika lugha sita tofauti, jambo ambalo ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu yote, hata kama ni mtu mashuhuri namna gani, kuweza kuyasoma mashairi yote kwa pamoja na kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni vigumu. Hata hivyo, hata kama mtu hajaweza kusoma yote kwa wakati mmoja, bado kitabu cha Granth Sahib kilichukuliwa kama ni kitabu muhimu sana katika mambo ya imani na taratibu za mafundisho ya Usikh.
Mafundisho yake ni marekebisho ya maunganisho ya theolojia ya Uislamu na Uhindu kama ilivyotafsiriwa na wakuu wao wa kidini ambao wanaitwa gurus. Gurus ni wale viongozi wakubwa, ma elders, ma bishops. Sababu Guru Nanak ni ndio Mungu mwenyewe. Sasa wale ambao ni wakubwa wakubwa, viongozi ambao wanakaribia ile nafasi ya heshima wanaitwa ni gurus. Kwa hiyo guru wakawa katika hali ya kurekebisha au katika mfumo ambao wana synchronize, wana blend kati ya Uislamu na Uhindu ili kwamba wapate fundisho ambalo liko hapa katikati. Na ndio jinsi ambavyo imani nyingi zimetokea, na sahisha na sahisha, alafu natengeneza kitu ambacho ni kipya. Unakuwa na syncretism, unakuwa na blending, unakuwa na muunganiko wa fundisho hili na fundisho hili, alafu unatafuta tofauti, alafu unapitia hapo katikati kwa ajili ya kuleta fundisho lingine. Yale yote yaliyomo katika kitabu cha Granth Sahib au Granth Sahib yanazingatia kuelezea sifa za jina la Mungu na mawaidha juu ya maisha ya kila siku ya mwanadamu. Jinsi ambavyo alitoa kitabu hicho na cha mashairi, ingawa hakuna anayeweza kusoma kitabu hiki. Yaani huwezi kusoma kabisa hicho kitabu cha mashairi 39, lakini kinaheshimiwa sana na wafuasi wote wa Kikalasinga. Wote wanakiheshimu sana. Wanaona ni kitabu ambacho ni muhimu sana kwao. Tunashikilia Biblia hii. Niseme kwamba hata sisi kuna mtu ambaye yuko pale kanisani lakini hajawahi kusoma Biblia. Lakini anajua akishaona tu Biblia baada anaona kitabu kitakatifu anakiheshimu. Hata kama hajawahi kufungua hata Injili ya Yohana hajasoma, hata hajawahi kusoma chochote, hata Mwanzo hajawahi kusoma. Lakini akiona tu neno Biblia pale analiheshimu. Ngaji ya kwetu sasa sioni maana yote mtu kushindwa kusoma kwa sababu imeandikwa katika lugha tofauti tofauti ambazo watu wanaweza kuzipitia. Tunapozungumzia hii Granth Sahib, ule uandishi wake wenyewe ni mgumu na uwezekano wa mtu wa kawaida kusoma ni vigumu sana. Pamoja na hivyo, kinaheshimika sana kama kitabu kitakatifu sana ambacho ni cha Makalasinga. Sikh Temple nimerudia tena zipo. Kwa hiyo ni kati ya dini ambazo zipo katikati ya jamii ambayo tunaishi, katika miji mikubwa ambayo ipo, miji ambayo Wahindu wamekaa na Uislamu umekaa, sehemu nyingi za mjini ambazo kuna Wahindu ambao unajua, okay. Tunapozungumzia swala la Uislamu pia nafikiri mwanzo kama tuligusia hilo. Tunapozungumzia utamaduni wa Kiislamu, pamoja na kwamba Uislamu mkubwa nchi za Kiarabu, lakini pia nchi za Kihindi kuna Uislamu. Sasa ule Uislamu ambao umeama umeenda katika nchi za Kihindi ndio ambao unakuwa katika hali ya kuleta hii migawanyiko mingine pia. Kwa hiyo wakati mwingine najaribu kujua kwamba Uhindi ambao uko mjini, Uislamu ambao uko mjini, ambao pia Waislamu, kuna Waislamu, kuna Wahindi ambao ni Waislamu, kuna Wahindi ambao ni Wahindi, lakini kuna ambao ni Makalasinga. Ni watu tofauti sana. Usije ukamwona tu mtu yote ambaye labda ana hali ya Kiarabu Arabu sema kwamba ni Mwarabu au ni Muislamu, hapana. Wako ambao ni Wasikh, watu ambao ni Wahindu, kuna ambao pia ni Wabudha kama unavyokuja kuangalia hapa chini. Kwa hiyo hizo ni dini ambazo zote zinaishi katika sehemu moja, lakini pia ile tunasema na Jainism. Jainism utasoma habari yake kwa sababu of course tunajaribu kuangalia katika mazingira yetu ya huko haipo. Ile ambayo mazingira yetu haipo nimeona tu tuiache, lakini hizi ni zile ambazo hata ukitoka pale mjini unakuta na nyumba yao, ukienda Dar es Salaam unakuta miji mikubwa yote hao Makalasinga utakuta. Na kuvuka sehemu kubwa hao ni wafanyabiashara. Huwezi kukuta ambao huko ovyo ovyo. Ndio kitu kingine cha ajabu. Mimi na mtu ameshaona Mkalasinga ambaye ni ovyo ovyo. Ambaye ni yani kama tu omba omba kama labda ni mpiga debe. Most of them wanakuwa ni wafanyabiashara wakubwa na wana own enterprises kubwa. Kuna mmoja ambaye tulisoma naye, because my classmate, ambaye sasa hivi ana own Spanish Tiles. Unajua kampuni ya Spanish Tiles ni mashuhuri sana, ni kampuni very famous Dar es Salaam sasa hivi ifungu matawi ya kutosha Arusha. Mtu ambaye kwa kijana tu mzuri tu, lakini unaona Kalasinga Kalasinga Kalasinga, tunafikiri Muislamu. So mwanzo kwa nafikiria ni Muislamu, baadaye ya kusoma ndio kumbe sio Kalasinga, sio Kalasinga ni Muislamu. Kumbe Kalasinga ni watu, ni imani. Kama unavyosema Ukristo, unavyosema Buddhism, unavyosema Shintoism, unavyosema Na yenyewe pia ukalasinga kama wenyewe ni dhehebu kama dhehebu. La mwisho, kwa mwisho wa leo tuangalie tena mmoja ambaye, kabla tujamalizia kipindi cha leo, tuangalie mmoja ambaye ni Buddha, Ubudha. Kwa hiyo katika yale maswali najaribu kuyatafuta hapa, nikutaka kuangalia mchanganyiko wa Uislamu na Uhindu ni Sikh, sawa eh? Ni Usikh au Sikhism. Buddha ni nia na kiu ya kuepukana na taabu na umaskini, the quest for relief from misery. Yaani tamaa ya kutaka kuondoka katika maisha ya taabu ndio Buddha ulizuka mahali pale. Tamaa ile ya kuepukana na maisha ambayo ni ya umaskini, taabu ambayo ni maisha ambayo ni ya taabu, maisha ambayo ni ya na kuna kiu, na kuna nia na tamani sana kwamba niachane na maisha haya, ndio Buddha ulianzia mahali pale. Asili yake, tuanzie na asili kwanza. Asili ilianzishwa na Siddhartha Gautama, oh my goodness. Siddhartha Gautama Buddha mnamo karne ya 6 huko India kaskazini mashariki, or northeastern India. Ndio ilianzia huko. Kwa bado inazunguka tu katika jamii ya Kihindi. By the way, India kuna dini nyingi sana. Nyingi. Nafikiri ni kati ya bara ambalo lina dini nyingi kuliko mabara mengine. Nyingi, many. Na wamejaribu kueneza sehemu zingine, sababu kuna Uislamu, kuna Hindu, kuna Buddhism, kuna Sikhism, kuna Ukristo, kuna dini nyingi, many ndani yao. Hizi zile kubwa bado hazija vile vidogo vidogo kama wanavyosema vya kwetu vidogo vidogo. Hizi ni zile main religion, major world religions zipo, utazikuta India. Historia ya Gautama na dini ya Ubudha. Alikuwa huyu Gautama au Siddhartha Gautama alikuwa ni mtoto wa kiume ambaye alizaliwa mwaka 1560 kabla ya Kristo. Bwana maana siku nyingi. 560 kabla ya Kristo ni zamani. Tacheki tena hii kama ni BK au ni KK. Nafikiri itakuwa ni BK. Anyway, I'll check out. Sababu kama ni KK maana yake atakuwa ni alizaliwa intertestamental period alikuwepo. Intertestamental period kuna miaka 400 hapo. Ina maana alizaliwa kipindi cha kina Malaki huko. Yaani tafuatilia, tacheki hiyo kama nijue. Lakini na pia kila mtu acheki, kila mtu afuatilie ukweli wa hii miaka. Kwa milki alikuwa ni kwa milki au falme ndogo wilaya kaskazini mashariki mwa India. Akiwa bado katika ujana wake alifanikiwa kuwa binti wa kifalme, princess. Oh, alifanikiwa kuwa mwana wa mfalme, binti wa mfalme. Na hadithi zinatuambia hivi, si masimulizi. Na tunaposema hadithi hapa sio hadithi za kutunga, ni masimulizi. Naomba nitumie neno masimulizi kuliko kutumia neno hadithi. Masimulizi anasema kwamba baba yake alijaribu kumkingia dhidi ya kila aina ya majonzi, yani maisha ambayo atafeel kuwa katika hali ya huzuni. Kwa hiyo hakumruhusu awe katika mazingira ya ugonjwa, kuona mtu ambaye anataabika, mtu ambaye ni mzee au mtu ambaye tu anakuwa katika hali ya taabu. Alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anataka aishi, aone maisha ni mazuri tu katika hali ya kawaida, maisha mazuri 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 India huko. Lakini siku moja huyu mtoto ambaye amezaliwa katika familia nzuri kaendesha farasi yake, akapanda farasi, na akiwa katika hali ya kuendesha farasi akatoka nje kwa jambo ambalo labda inawezekana ni mpangilio tu ikajitokeza, akakutana kwanza na mtu ambaye alikuwa ni mzee. Sasa kukutana na mzee kikongwe anatembea, tayari ni taabu. Kumbuka baba yake alikuwa anamlinda siku zote asione maisha ambayo ni ya taabu. Akaona mzee kikongwe anatembea, akaona ni taabu moja nimeona. Kabla hajakaa vizuri, akawa anaendelea na farasi wake, na ride farasi. Akaona watu ambao wamebeba mtu ambaye ni mgonjwa au mtu ambaye ni mgonjwa katika yuko hoi. Majonzi mengine akayaona. Akaona taabu nyingine ambayo pia miaka yote alikuwa amezuiliwa asione maisha namna hiyo ambayo ni ya taabu. Lakini pia akiwa katika hali ya kuendelea na farasi wake katika mizunguko yake, akienjoy maisha kama vijana wa familia ya kitajiri, Akaona watu wamebeba jeneza, na alipoulizia jeneza hii maana yake nini? Watu wamebeba nini? Wamebeba mtu aliyekufa. Hakuna mtu anakufaga. Akashtuka pia. Okay, ameona mzee ambao kujua kwamba kunakuwa na hali ya kwamba mtu atakuwa mzee na atazeeka na atakuwa katika hali ya kuchoka kuonesha umri ambao hata mimi katika hali ambayo matumaini. Akaona mtu ambaye ni mgonjwa, ambaye katika hali ya kuumia, katika hali ya ugonjwa, lakini pia akaonyeshwa moja kwa moja, akaona pia jeneza ambalo ndani yake kuna maiti ambayo imebebwa ndani yake. Alihuzunika. Amelipa miaka yote asione maisha ambayo ni ya huzuni, maisha ambayo ni ya taabu. Sasa ikafika mahali ambapo sasa anakuja ku experience au kuja kuona taabu yeye mwenyewe kwa macho yake mwenyewe. Wakati mwingine unapokuwa katika hali ya kukua, unapokuwa katika hali ya maisha, ndio ni vyema pia exposure ya maisha yote ikawepo katika hali ya maisha, lakini pia tukumbuke kwamba taabu zote zitaendelea kuwepo kwa sababu ya asili ya mwanadamu kutenda dhambi. Mara baada ya mwanadamu kutenda dhambi, kozi ukiacha kusema usiishi maisha ya taabu, maana ni kwamba pia unakataa mpango wa Mungu wa pale laana juu pale. Alisema mwanaume kwa jasho utakula mpaka utakaporudi ardhini, katika hii ardhi ulitwaliwa, na nchi itakuotea miiba, miiba itaota katika uso wa ardhi. Na wakati mwingine na ardhi imelaaniwa na utapata chakula wakati mwingine. Haya yote yanatokana na matokeo ya dhambi ya mwanadamu. Kwa hiyo taabu ipo, lakini pia akaambiwa utakufa. Kufa utakufa hakika. Maana kufa mahali pale sio tu kifo cha milele, lakini pia hata huu mwili siku moja utakuwa katika hali ya kuchakaa, utachakaa, utachakaa, utachakaa na mwisho utarudi mavumbini katika amani leo. Kwa hiyo wakati mwingine tujaribu kuangalia kwamba misery hizi kiu ya kuepukana na taabu na umaskini, maskini tutakuwa nao siku zote. Hakuna siku hata moja tunasema kwamba dunia itakuwa na umaskini tena. Itakuwa hapana, lazima watu wa namna hiyo watakuwepo. Watu wagonjwa wataendelea kuwepo. Na wala pia tuachane fundisho kwamba labda ugonjwa ni laana. Sawa, ni kweli katika hali ya kukua ya mwanadamu mara baada ya anguko, lakini sasa usiishie tu kwenda kuhubiri kwamba njooni kumwamini Yesu Kristo ili kwamba magonjwa yasiwepo tena. Hapana, magonjwa yataendelea kuwepo. Magonjwa yataendelea kuwepo, taabu zitaendelea kuwepo, lakini ndani ya Kristo tunao ushindi. Pamoja na hayo yote yanajitokeza, taabu zote za dunia na shida zote za dunia, hatutaweza kuyafurahia maisha haya pasipokuwa ndani ya Yesu Kristo na kutafakari kwamba baada ya maisha haya kuna tumaini la uzima milele. Kwa hiyo ukiangalia sio fahari ya sasa hivi, si uzuri wa sasa hivi, lakini uzuri tunaoangalia ni kule mbele. We must look beyond the grave. Tunasema tunaangalia zaidi ya kaburi. Na ukiishia pale kaburi bado kutakuwa na huzuni, kutakuwa na taabu, kutakuwa na maisha ya kukata tamaa, kutakuwa na kila aina ya maisha ambayo ni magumu, tofauti na watu ambao ni post millennialism, wale ambao wanasema kwamba sasa hivi dunia inaendelea kuwa nzuri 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 nzuri. Dunia inaendelea kuwa nzuri. Ulimwengu tunaoishi sio kwamba unazidi kuwa mzuri, ulimwengu tunaoishi unazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi na zaidi, tunapokaribia kuja kwa Yesu Kristo, mpaka pale ambapo Bwana wa amani atakapokuja na kukaa katika dunia hii na kutawala pre-millennium, kabla ya miaka 1000, atakapokuja na kutawala miaka 1000, kuacha millennium, taenjoy maisha. Maisha mazuri. Kutawala pamoja na Kristo. Na hapo tunaita ni survivors of tribulation pia na yenyewe of course, kwa kwamba kweli kuna mateso, then survivors pia millennium na enjoy maisha pia. Kwa survivors of tribulation. Yes, until then, mpaka wakati huo. Huyu Gautama alitamani aone maisha mazuri. Baba yake alitaka kumfundisha kuona maisha mazuri, lakini yalikuwa sio maisha mazuri katika ulimwengu. Na ndio maana akaona hayo, na baada ya kuona na baada ya kuona yote, alipotulia kimya akatafakari, aliona au akapitishwa katika hali ya kumuona mtawa. Mtawa ni leo monk ni mtawa. Monk. Akamwona mtawa, na alipomuona mtawa, Mtawa yani wale ambao ni Buddhism, wa Buddha wana watawa, wa Roman Catholic pia wana watawa, sio kama Wakristo wengine wana watawa, lakini yani mtu ambaye amejitoa katika maisha yake kwa ajili ya kumwishia Mungu. Akamwona mtawa, na alipomwona mtawa akawa ametulia, ana amani, ana furaha, usoni una amani, ameona tu ana furaha tu, ana amani ndani ya moyo wake anamuona. Sasa akatafakari yeye mwenyewe ni mtoto wa tajiri, mtoto anaye mali, lakini ana amani ndani ya moyo wake. Ameona tu jeneza ameogopa, ameona mzee ameogopa, ameona maiti ameogopa. Anapoangalia mtawa yuko tu fresh, yuko tu vizuri. Akaona balance maisha, akaona kuna tofauti mkubwa. Huyo ambaye anamtumainia Mungu, sababu mtawa ni kama anamwishia Mungu, na yeye ambaye anakimbizana na dunia hii. Alipo balance sasa, akaona afanye nini? Alipowaza sana, Gautama aliamua kuondoka nyumbani na kufuata maisha ya mtawa, maisha ambayo ni maisha ya kujinyima na seclusion, maisha ambayo ni ya kujinyima kabisa, yani ya kukaa katika hali ya kukaa katika ile ya kimaskini. Ule utajiri, ile anasa ambayo alikuwa anaifaidi pale nyumbani, akasema sasa basi. Kujinyima na kujikana kwa hali ya juu ikawa ni sehemu ya maisha yake. Hii inaita ni kama seclusion. Lakini sio seclusion pekee yake, sio kwa anajitenga peke yake, lakini pia akafanya kama inaita ni kama mortification, yani anajitesa katika hali ya kujitesa ili kwamba apate maisha ambayo ni bora zaidi. Na hiyo hali ambayo hilo zoezi ilichukua zaidi ya miaka 6 akiwa katika hali ya namna hiyo, katika mapambano namna hiyo ya katika hali ya kujinyima na kujikana, ambapo alikuwa akitafuta wokovu kwa kujinyima kupita kiasi na kujitia moyo kulikoambatana na matendo kama vile kufunga, mazoezi ya hatari na hata wakati mwingine kujinyima mpaka wa jinsi ya kupumua. Kama vile kama jitesa kama vile mpaka unajitesa kama kukata pumzi. Wakati mwingine unatosha, unajitosha mwenyewe. Kwa hiyo ilitokea wakati hata wa Mungu, wakati wa Martin Luther, kuna wakati wa namna ambao alifanya kama kusoma church history. Na wakati pia kina Martin Luther kila wale ile order ya monk, wakati Martin Luther pia walikuwa wanajitesa namna hiyo. Ni njia moja wapo pia matendo mema ya kujitesa kwa ajili ya kupata thawabu kwa ajili ya maisha ya milele. Na yeye pia alifikia katika namna ya kujinyima na kujitesa, ku-inflict pain. Kuna watu ambao wanaamini leo mpaka leo, kuna watu ambao wale ambao hawaamini Yesu Kristo, hilo ni gari pia, msiangalie gari. Mna hamjui gari? Hapana, angalia huko. Au ni la muhimu sana hilo gari. Hapo masikini mingi anaangalia, macho mingi anaangalia huko. Siangalie huko, ile gari la maji tunakuta vizuri. Sawa? Je, draw attention ya kitu kidogo sana. Kuna watu mpaka siku ya leo wanaamini kwamba kuna maisha ambayo au kuna wanaamini kwamba ndio kuna maisha ya kujitesa kwa ajili ya uzima milele. Kuna watu wanaamini kwamba labda wakifunga sana, wakiacha kula chakula kwa muda fulani, labda wanapata thawabu kubwa zaidi. Watu ambao wanaamini labda wakienda sehemu fulani katika yale mateso fulani wanapata thawabu kubwa maisha ya uzima milele. Wokovu wetu sio kwa matendo. Narudia sentensi. Wokovu wetu sio matendo, ni neema, ni zawadi pekee ambayo tunaipokea kwa njia ya imani kutoka kwa Yesu Kristo. Mara baada ya hapo sasa haya mengine unaweza kuyafanya, lakini si kwamba unayafanya yale kama geti ya kwamba ili kwamba nipate maisha milele. Hapana. Kumbuka huyu Gautama alijitesa na akajinyima ili kwamba apate uzima milele. Mpaka ilikuwa maana akata pumzi. Kujikana kwake kulikuwa kukali sana, tofauti na monks wengine, tofauti na wale wengine. Yeye akapitiliza ili kwamba awe bora zaidi, kwa sababu alikuwa na shauku ya kutoka akiwa mtu bora zaidi. Alikuwa kukali zaidi kwamba alikaribia hata kufa kwa njaa ili awe mfano kwa wengine. Akajitesa mpaka ifika mahali ambapo alilegea mpaka ifike alikuwa karibu afe. Mwisho mwa miaka 6 alikatishwa tamaa sana kwa kuwa hakupata nuru ya kiroho au amani ya roho. Mateso aliteseka, lakini bado hakupata solution, hakupata ufumbuzi wa kile ambacho alitegemea kwamba atakipata, bado hakupata.
Hakupata furaha, hakupata amani kwa sababu bado alikuwa hajafikia kile ambacho ni hitaji. Mwisho kabisa tunaambiwa kwamba wakati fulani Gautama alipata uzoefu ambao unaitwa mwanga mpya, tunaita ni Great Enlightenment. Pata mwangaza mpya, na katika mwangaza mpya ufahamu ulikuwa kwamba chanzo halisi cha taabu na kutokuwa na furaha kwa mwanadamu awaye yote ni matamanio. Na kama mtu akiweza kuyaacha matamanio, akaondoa tamaa zote, mwanadamu atakuwa na amani ya kiroho. Labda niulize darasa, je, ni kweli au falsafa ya Gautama ilikuwa ni sahihi kwamba taabu zote tunazozipata, shida tunazozipata kwa sababu ya matamanio tulionayo? Yaani mateso sasa unafikiria ni kwa sababu ya matamanio ambayo tulionayo, kwa sababu ukiweza tu kuyaondoa matamanio unaishi maisha tu safi. Ni kweli?
Hapana. Hapana.
Partly sawa. Wewe fikiri kwamba sasa hivi unafikiri kwamba nile nini, nifikirie nivae nini, nifanye nini, sio? Sababu kila mtu anafikiria kwamba pamoja na kwamba mimi ni mtumishi bwana, mimi nimeokoka, sina haja ya kutamani vitu. Lakini si unatamani bado. Bado una yaani matamanio yapo. Sasa jaribu kuwaondoa, wewe fikiri kitu, wewe fikiria sasa hivi hapo ulipo. Kuna mtu yuko hapa sasa hivi lakini anafikiria kwamba mwezi wa 11 naendaje nyumbani. Si matamanio? Hebu umeshaanza kuangalia mbele, umeshakuwa na matamanio kwamba ninafanya nini, nitapata nini baadaye. Hayo ni matamanio. Ukijaribu kuondoa hayo yote, wewe unaishi unaamka tu asubuhi unakula. By the way, those people are crazy. Wale watu ambao ni vichaa. Unajua wana matamanio. Wao wanaishi maisha yao free tu. Watu ambao ni vichaa, afika mahali akuta chakula kama ni chafu chafu anakula tu. Wala hata haturiki. Anakula tu, afika mahali anakula kingine. Unamuona mbona mtu lakini anaendelea kuishi sababu hana matamanio yote. Huyu Gautama akafikia akasema kwamba katika Great Enlightenment akaona kwamba chanzo cha taabu na kutokuwa na furaha kwa mwanadamu, yaani unakosa furaha, unakosa amani, unaishi maisha ambayo ni ya kushtuka shtuka, saa ingine unalala usingizi unaamka, ni kutokana na matamanio, desire ambao mwanadamu alikuwa. Kwa hiyo ukijaribu kuondoa matamanio ndani yako, utakuwa pia na maisha ambayo yana furaha, yaani hakutakuwa na amani ya kiroho. Amani ya kiroho itakuwepo tu pale ambapo mfalme wa amani atatawala. Kama ufalme wa amani hajatawala ndani yako, haya mengine yanaweza kupungua, lakini bado amani ya roho utakuwa nayo. Utakuendelea kuwa na taabu tu. Wewe ni mtu ambaye ni kuhuzunika. Njia ya kwenda Nirvana ingekuwa wazi kufuatana na uzoefu kwa Gautama. Aliitwa Buddha au mtu aliyeelimika, aliyepata mwanga mkubwa zaidi, enlightened one, aliyepata mwanga ndio akaitwa Buddha. Gautama akaitwa Buddha. Buddha alianzisha utaratibu wa watawa. Kwa akaanzisha mfumo wa kuwa na monks katika Buddhism. Buddhism na yeye pia wakawa na monks kama jinsi ambavyo Roman Catholic wana monks, na yeye pia wakawa na monks. Kwa hiyo kuna watawa wa Kikatoliki, kuna watawa wa Kibuddhism ambao walianzishwa na walikuwa mfumo ulianzwa na Gautama. Na hiyo nafikiri alianza kwa sababu alimuona yule mtawa jinsi ambavyo alikuwa amekaa kujitafakarisha, jinsi ambavyo alikuwa amekaa katika hali ya furaha, kwa katika hali ya kuwa na amani pia. Alizunguka India kaskazini akihubiri fundisho lake jipya ambalo alikuwa amelipata la kwamba unatakiwa uache kufikiria mambo mbalimbali, acha mawazo, acha, just relax, kuwa mtu ambaye unatafuta jinsi ambavyo utakuwa na maisha ya amani. Akaanza mahubiri mafundisho yake mapya na akitangaza fundisho yake. Alitafuta suluhu za kisaikolojia kwa matatizo ya mwanadamu kwa kufifishia hisia zote, hasa tamaa. Kutaka kuwini watu kisaikolojia, ukitaka kupata watu na watu wakufuate, jaribu kufanya wajisikie kwamba hawana shida, hawana taabu, wanaishi maisha ambayo ni peaceful. Na nafikiri ni wale ambao Tanzania tumefurahia kwa miaka mingi. Pamoja na kwamba tuna taabu, lakini tumekuwa katika hali ya hisia zile ambazo hamna shida bwana, pata ugali, nimesikia mtu anasema pata tu ugali wangu umetosha.
Zile yani una suppress yale matamanio kwamba yale matamanio kwa vitu vikubwa, mimi sina haja navyo. Naona tu nikipata chakula changu, nikipata makande, nikipata ugali, basi natosha, naridhika, sina shida zaidi hapo. Hapo ni njia moja wapo pia kwa nini ya kusuppress, ya kushusha matamanio. Hapo kuna ambao wanataka kupandisha matamanio, wanataka kuwa kama fulani, nataka kuwa kama fulani. Mbona utabu inajitokeza sasa? Ndio, ni kweli. Na kwa hiyo katika hali ya kutafuta suluhu ya namna hiyo, ukitaka kufundisha watu, waambie watu kwamba tuko sawa, maisha ni safi, yani kila mtafutie jinsi ambavyo utashusha matamanio na kuona katika hali ya usawa wa maisha jinsi yalivyo. Na of course watu watakuwa katika hali ambayo ni peaceful. Hakutakuwa na ile pressure. Watu wanaishi katika hali ya amani kabisa. Alikuwa mtu asiyeamini kuwapo kwa Mungu kabisa, alikuwa ni atheist. Atheist ni mtu ambaye atheist alikuwa ni atheist, alikuwa ni mtu ambaye anaamini, alikuwa ni mpumbavu. Si ndio? Mpumbavu nasema mwalimu wake? Ndio, yeye ni Gautama alikuwa ni atheist 100%, alikuwa hakuamini, alisema kwamba ndio mwanadamu mwenyewe anatakiwa mwenyewe jinsi alivyo, ajitafakarishe mwenyewe na ajue mwenyewe jinsi ambavyo anaweza kuishi maisha ambayo ni ya amani ndani yake. Hata hivyo, pamoja na kwamba aliamini, alikana uwepo wa Mungu, lakini pia alikana Vedas na desturi za kikuhani za Kihindu, na kwamba alikuona kwamba hazina umuhimu wake, hazina thamani. Vedas mafundisho ambayo yalikuwa yamefundishwa katika mapokeo ya Kihindu. Mafundisho yake alichofundisha kuhusu Mungu, sasa kuhusu Mungu. Mafundisho kuhusu Mungu yanatofautiana ndani ya Ubudha, yanatofautiana pia ndani ya Ubudha kama jinsi ambavyo yalikuwa yanatofautiana katika Uhindu. Kwa mfano, kikundi cha Theravada hawaamini uwepo wa Mungu ambao ndio shina la Gautama, hawaamini uwepo wa Mungu. Mahayana wanaamini kwamba kuna miungu wengi, polytheism. Kwa hiyo kuna ambao wanasema ni atheist, lakini kuna ambao wanaamini polytheism. Kwa hiyo kuna pia kuyumba kwa kuna gap kubwa ya grupu moja wa Hindu na grupu jingine. Hata hivyo, huyu Mbudha alianza kumwabudu Gautama kama Mungu baada ya kifo chake, ingawa yeye mwenyewe hakuamini uwepo wa Mungu yeyote. Kwa hiyo baada ya kifo cha Gautama ndio watu walianza kusema kwamba Buddha, Gautama Buddha awe Mungu, kama tu jinsi ambavyo wanasema Guru Nanak awe Mungu, kama Gautama Buddha awe ni Mungu wa Buddhism, lakini yeye mwenyewe hakuamini dhana ya kuwepo kwa Mungu. Of course walimpa heshima hiyo. Mara baada ya kumpa heshima hiyo wakamvenerate, wakamuinua, akawa ndio Mungu wao ambao wakawa katika kumwabudu. Walimwabudu kama Mungu mwenyewe mwenye rehema na aliyeangaziwa, the one who was enlightened, aliyeangaziwa, wakisimamisha sanamu yake. Kwa hiyo jina Buddha likawa jina kwa ajili ya wema wa Buddha. Kwa hiyo utaka Buddhism, ndio kwamba kuna sanamu ya Buddha mahali, na Buddha ndiye Mungu wao ambaye wanamwabudu mpaka leo. Buddha ambaye kutokana na Gautama, Gautama Buddha, enlightened one, ambaye alipata mwanga, aliyeangazishwa, alipewa maono ya kuona mbali zaidi, ni Gautama Buddha. Kuhusu mwanadamu, anafundisha kuhusu binadamu. Kuhusu binadamu ni kuepukana na mateso na kupata mwangaza na kuachiliwa kutoka katika mzunguko wa kuzaliwa tena, reincarnation, kwa kusudi la kufikia nirvana. Yeye alisema mambo ya Vedas ya kwamba mwanadamu anazaliwa, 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 hiyo haipo. Lakini yeye mwenyewe mwanadamu anatakiwa aishi na kupata jinsi ambavyo anaweza kuepukana na mateso na kupata mwanga mpya, kuwa enlightened. Na hii ni katika hali ya kupata ile saikolojia ya kusuppress, kuacha tamaa zaenda zaidi na kutafuta kuishi maisha ambayo ni ya kawaida, sio maisha ya utamaduni wa juu. Kuhusu wokovu, watafundisha pia na wenyewe kuhusu wokovu. Na kuhusu wokovu, Gautama aliamini kwamba mwanadamu huokolewa kwa taratibu kali za utamaduni wa kibinafsi na wa kisaikolojia, na kwa hilo ni rahisi kufikia nirvana katika hali ya utamaduni wa kisaikolojia. Kwa hiyo Mimi naamini kwamba more psychological healing, uponaji wa nafsi katika njia ya kisaikolojia, mafundisho, jinsi ambavyo unamfundisha mtu, utamwambia mtu maisha ambayo ataishi katika hali ya kufikia maisha ambayo ni mazuri. Alitaja kulikuwa aliibuka na kweli nne nzuri, four noble truths. Kweli nne nzuri ambazo katika hizo kweli nne nzuri zilizuka pia njia nane ambazo ni muhimu sana za kujiokoa kutoka mlolongo wa karma ili kufikia nirvana, nirvana ile ambayo kienu. Na hizo kweli nne, kweli ya kwanza ni ukweli mtukufu wa mateso. Kubali ukweli wa kuwepo kwa mateso. Hiyo ni kweli ya kwanza, noble truth. Second noble truth, ukweli mtukufu wa sababu ya mateso. Kubali kuna mateso, kubali kwamba kuna sababu ya mateso, na sababu ya mateso, tamaa ni mateso pekee. Oh, lazima ukubali kwamba sababu ya mwanadamu kuteseka ni kwa sababu ya tamaa. Ukiacha tamaa, maana yake hamna mateso. Tunateseka kwa sababu tunatamani kuwa na kitu fulani, tunaona ni sehemu ya mateso. Lakini ukiona kwamba hauna tamaa ya kitu chochote, kwa hata mateso utakuwa umesuppress kwa kiasi fulani mateso. Ukweli mtukufu wa kuishi kwa mateso. Unapoharibu tamaa kabisa, mateso na yenyewe pia huishia hapo hapo. Lakini ukweli wa nne ni ukweli ambao ulifunulia njia nne inayoongoza kwenye kukomesha mateso. Yaani ni njia ya kufifisha matamanio. Na hiyo njia tunapewa mwongozo wa hizo njia nane. Na hizo njia nane ziko mahali pale ambapo sasa njia nane alizozitaja Gautama kwamba ndio njia ambazo zinaweza kukomesha mateso na kufifisha matamanio. Angalia kama na wewe unaweza ukazitumia hizo ili kwamba uweze kufifisha mateso na kukomesha mateso kwa kufifisha matamanio. Njia ya kwanza, haki ya kuamini, mtazamo ukweli wa mateso. Haki ya kuamini kwamba kuwa na mtazamo sahihi kuhusu ukweli wa mateso. Pia lazima uwe na kusudi sahihi la kile ambacho unakifikiria. Lazima uwe na hotuba sahihi, right speech, kwamba unataka kusema nini. Uwe na mwenendo sahihi, kazi sahihi, ufanye kazi sahihi. Uwe na juhudi sahihi, fikra sahihi. Hapa ni katika fikra, mawazo yawe katika ile ya kudhibitiwa, sio katika ile ya kuwaza tu kama hujadhibiti, huja control. Kama hapo control thoughts. Mwisho, tafakari sahihi ya kuingiwa kabisa, ambapo kuna uhakikisho wa kuingia kwenye nirvana wakati wa kifo. Ukifikiria hizi sahihi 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 za kufanya kwamba na wewe pia uweze kuwa katika hali ya kukomesha mateso, lakini kufifisha matamanio. Uwe na usahihi kuanzia kujua haki ya mateso, uwe na kusudi sahihi la maisha, na uwe na mateso, hotuba sahihi, uwe na mwenendo sahihi, kazi sahihi, juhudi sahihi, fikra sahihi, lakini pia uwe na tafakari sahihi. Mwandishi mmoja Bosa anasema nguvu ya dini ya Buddha imo katika ahadi yake inayoonekana ya kitulizo katika kutoa taabu isiyo na mwisho. Sababu kila mmoja mwanadamu anapoishi anaishi katika ile taabu, mateso, taabu, mateso. Lakini kwa Buddhism wanakuja na dhana ambayo unaweza kuwa na hali ya kitulizo, hali ya ondoleo la ile hali ya mateso na taabu. Ingawaje mwishowe kuna hali ya kukatishwa tamaa na kukatisha tamaa. Hali hii inaanza kwenye dhana mbaya kwamba mwanadamu anateseka na kisha bila kushughulikia sababu yake ambayo ni dhambi na uovu wa maadili, naenda kuhubiri msamaha kutoka katika mateso na sio wokovu kutoka katika dhambi. Tunajaribu kuangalia, badala ya kuangalia njia nne ya kuweza kuachilia mateso, basi labda tutafute asili ya mateso ni nini? Dhambi. Dhambi. Kwa lazima tuwafikie na tuwe katika hali ya kutambua sababu ya sahihi ya mateso na matamanio ni dhambi. Oh, unaposema kwamba tu suppress matamanio, kwanza lazima tujue kwamba ni jinsi ambavyo tunapambana na dhambi ambayo iko ndani yetu, sababu dhambi ndio ambayo inatupelekea katika haya yote. Sababu atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na mtumwa siku zote ni mtu ambaye hana mamlaka, hawezi kujicontrol mwenyewe, sababu tayari unapelekwa katika yale mazingira ambayo ni ya dhambi.
Haiwezekani kutoa amani ya kweli ya kudumu kwa mioyo ya watu, kwa sababu roho za watu zimefanya kumwabudu Mungu mpaka mwana wa mwanadamu apate pumziko katika neema ya Mungu msamaha. Bila hivyo hakuna amani. Amani ya kweli ni pale ambapo mfalme wa amani atakapoingia ndani ya mioyo yetu na kutawala. Amani ya kweli ni pale ambapo mfalme wa amani atatawala yeye mwenyewe, alete amani ambayo ni ya kweli, alete hakikisho na tumaini ambalo pasipo yeye hakuna yote ambaye anaweza kuwa nalo. Of course vifungo vya Isaya hapo mambo ya millennium, siku za mwisho, jinsi ambavyo Yesu atakapotawala tutakuwa tena na hali ambayo ni mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo ni ya amani. Amani ya kweli huja kwa nafsi iliyofadhaika kwenye dhambi, inayotumainia neema na huruma ya Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu na kuhesabiwa haki ya Kristo kwa wokovu peke yake. Warumi mlango wa 5, Warumi mlango wa 5, na ndio tunajaribu kuangalia kwamba sasa huo ndio msamaha wa kweli, ndio jinsi ambavyo tunapata tumaini la kweli. Warumi mlango wa 5, basi ukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye ambaye katika yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Tunakuwa na amani kwa Mungu pale ambapo tumekuwa tumehesabiwa haki. Tunapohesabiwa haki, tunapokuwa na uhusiano na Mungu, basi pale tayari unakuwa na connection. Mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa kwa ghadhabu, sio kwa kujitafakarisha, sio kwa kuangalia njia sahihi za haki kwa matendo yetu sisi wenyewe, lakini tutahesabiwa haki au tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Yesu Kristo peke yake ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima. Yohana 14 mstari wa 27, mwandishi wa Yohana pia, Yohana 14 mstari wa 27, Yohana Mtakatifu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu anaandika tena, na hapa ni hotuba ya Yesu Kristo mwenyewe, na katika mstari wa 27 akasema maneno haya: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sio kama ulimwengu wa utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Uoga, matamanio, mateso yataisha tu pale ambapo Bwana wa amani anaingia ndani yetu na kutawala. Kwa hiyo ukutana na Mbudha, ukutana mtu ambaye ni Buddhism, mwambie amani ya ukweli si katika hali ya kuacha matamanio, ila ni kutafuta sababu ya matamanio ni nini. Sababu ya matamanio ni dhambi, na pale ambapo unapambana na shina la maovu ambalo ni dhambi, au unapambana na shina ambalo liko ndani yake ambalo ni dhambi, basi mfalme wa amani anaingia na anatupa amani na anatuhakikishia. Ulimwengu unaweza ukatuahidi kila aina ya amani, lakini hakuna amani ya ukweli. Zote zinakuwa ni false peace. Unaahidi amani leo, kesho vita vinaibuka upya. Unaona amani leo, kesho vinaibuka upya. Kwa hiyo hakuna jinsi ambayo unaweza kuwa na amani pasipokuwa na amani ya kweli ambayo Yesu Kristo mwenyewe anatupa. Na wanafundisha ni kuhusu maisha baada ya kufa, baada ya kuzaliwa upya katika mwili, naeleka tofauti na mbingu. Lakini pia katika Ubudha hakuna haja hii ya kuzaliwa tena na tena na tena mpaka kufikia nirvana kama anavyofundisha ulimwengu. Dini ya Buddha inaamini katika kutoweka kwa roho katika nirvana na kufikirika. Mwili nao pia hutoweka kabisa. Hakuna nafsi ya pili, hakuna maisha ya pili. Na katika ufufuo wa mwili, katika furaha ya milele na fahamu ya kuokolewa kwa laana ya milele ya waovu wanaokufa katika dhambi zao. Biblia inasema nini? Because soma vitabu vilivyoko vinavyoelezea mahali hapo, inatuambia kwamba pia kuna ufufuo na kuna maisha mengine ambayo ni ya mateso.
Taratibu zao za kila siku, daily practices ambazo zinakuwa katika yale ya kutendewa kazi, daily practices. Wanahimiza kutafakari mantras, ibada ya miungu kwa baadhi ya madhehebu, lakini kitabu wanachotumia, kitabu kikubwa cha Buddhism ni Tipitaka, kanuni ya pili ya Pali, sio pili ya Pali, kanuni Pali, kanuni ya Pali, Sutra na Mahayana kama Lotus na Sutra. Lakini mwisho kabisa ni kwamba hawa kuna madhehebu ambayo yanafungamana na Ubudha. Madhehebu yaliyopo katika Ubudha na hizi ni matawi. Tunaposema Buddhism pia wana matawi yao. Waislamu tusema wana matawi yao. Christianity kuna denominations ya Ukristo, lakini pia Buddhism pia wana madhehebu yao ya denominations. Dini ya Buddhism imegawanyika katika madhehebu mengi na kuenea katika kutoka India, China, kusini mashariki mwa Asia ambapo inatawala hadi leo. Kuna imani ya Kibudha katika nchi za Ceylon, Burma, Myanmar, siku ya leo ni Myanmar na Thailand, Cambodia, na hii inaitwa Hinayana. Nini?
Cambodia.
Cambodia ni nchi na rafiki zangu ambao wako Cambodia mpaka sasa hivi ambao ni tumesoma nao. Sasa ingine napigia simu na unaona tunaongea nao, tunachat nao. Vitu kama haya mambo ya Buddhism wao tunashare na zingine nanipa historia jinsi ambavyo Lama Mungu wao ndo Lama kule kwao, jinsi ambavyo wana sasa kule kuna dhehebu ambalo linaitwa Hinayana. Hinayana ni dhehebu mojawapo kati ya madhehebu ya Buddhism. Na hiyo nasema ni lesser vehicle, lesser vehicle. Sasa lesser vehicle ni tafsiri moja kwa moja gari dogo. Ni dhehebu hili linafuata kwa karibu mafundisho yote ya Gautama, nidhamu ya ukali na binafsi na utamaduni wa binafsi wa kujikana. Dhehebu jingine ambalo ni la Kibudha ni lile la Mahayana. Tafadhali angalia maneno tofauti, sawa? Yanafanana lakini yanatofautiana. Very tricky, sawa? Looks alike lakini different. Kuna Hinayana na kuna Mahayana. Mahayana. Tofauti ni hii na ma. Hii ni inaita ni greater vessel, au gari kubwa zaidi. Na hii inatawala sana sana Asia Kaskazini ikiwa ni Korea, China na hata Japani. Utamaduni wa kisaikolojia wa Gautama uliachwa na ulichukua sura mpya ya njia ya wokovu kwa kumwabudu Buddha kama Mungu. Kwa hiyo ile swala la kisaikolojia, mwanzoni Buddha alifundisha kwamba wokovu ni katika hali ya kufikiri kisaikolojia, lakini baadaye katika ile mafundisho anasema kwamba ili upate wokovu ni kumwabudu Buddha au kumwamini Buddha. Kwa lazima uweke imani yako kwa Buddha ndio unakuwa umepata wokovu. Na hii ni mafundisho ambayo yamejitokeza baadaye. Wabudha walisali mbele ya Buddha kati ya Mabudha wengi na katika mahekalu yao. Kwa hiyo kuna statue, kuna sanamu ya Buddha iko mahali pale, unakuja na sujudu, unakuja kuiabudu. Na unapoweka imani yako mahali pale, basi unapata maisha ambayo ni ya milele. Miungu hii pia inaaminika kuwapa wahitaji stahili zao katika hazina zao za binafsi, merits. Unapoenda kuabudu kwa Buddha, kuna vitu ambavyo unaenda kumwambia na Buddha anakupa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata utajiri, unatoa sadaka, unatoa kafara, unatoa sadaka mbalimbali kwa ajili ile sanamu ya Buddha, kwamba wanajua Buddha anaweza kukupa kulipa zaidi. Na hizo ni imani ambazo za Kihindu ambazo zipo sana za kishirikina za namna hiyo. Hii iliathiri, ilikithiri hali aina iliyokithiri ya Buddha ni ile ya Tibet. Tibet na Mongolia ambao kunaitwa Lamai, ambao walianza kwa kuamini Lama kuwa ni mwili wa Buddha. Lamai ni aina ya very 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 kama nini, kama wale Waislamu wenye itikadi kali. Pia kuna Wabudha wenye itikadi kali, wale ambao wananyoa vipara na nini, yani very strict. Na by the way, kuna mmoja ambaye huwa anatoa mafundisho fulani mtandaoni kama mnamuonaga, ambayo anatoa maneno ya hekima mengi sana, na mengine mazuri, yani kama maneno ya kihekima. Unakuta sijui kama ni anaongea kweli au anamwekea maneno, sijui kama ni mambo ya yeye kumwekea maneno. Kwa nini tunapenda kucheki mafundisho yake, na anaweza kutoa Ambayo ni maneno mazuri mazuri ya mafundisho ya kimaisha ya kawaida, sio maisha ya kiroho, maisha ya kawaida. Na hawa ni wale wa Mongolia na Tibet ambao ni very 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 strict. Wale wamefuata sheria kamili ya Buddhism. Kwanza wengine wa Korea na wa Thailand na Cambodia wame compromise kidogo. Wame compromise na dini zingine ambazo zipo kama Uhindu na dini zingine ndogo ndogo, lakini hawa ni very very lamai. Wako very strict. Kule Mongolia na Tibet kupeleka Ukristo kule ni changamoto. Wenyewe wanaamini kwamba Lama ndiye ambaye ni incarnation ya Buddha. Buddha aliondoka, lakini kunaye Lama ambaye sasa Lama ni mtu ambaye amekuwepo siku za karibuni. Na wakati mwingine anataka kwanza hata awe ni kiongozi wa nchi. Kwa maana nyingine sio tu wa kiroho, lakini pia awe ni kiongozi ambaye ni kiongozi wa kinchi pia wa kisiasa. All in all, zaidi ya yote sana. Kwa hiyo tunasoma haya yote, narudia mara nyingi sana ninapomalizia kipindi. Haya yote tunasoma ili kwamba hawa watu ambao wanaamini wale wasiokuwa miungu tuweze kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo tutawapelekea injili ya kweli ya Mungu wa kweli ambayo tunamwamini. Mungu ni mmoja aliye hai ambaye anapaswa anastahili kuabudiwa katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuhudia yale yote ambayo tunayafanya ili kwamba katika hali ya dhambi tupate kujua na kutubu dhambi zetu. Yesu Kristo alikufa pale msalabani bado ni shahidi na ni wakili mwaminifu ambaye anatuombea, mediator kwa Baba. Leo tunaye Mungu Baba ambaye ni Mungu mwaminifu, muumbaji wa kila kitu na muhifadhi ambaye siku zote lazima tumrudishie na lazima tumlilie yeye. Kwa vipindi vingine viwili, Mungu akipenda, kama sio viwili, kama sio vitatu, lakini nafikiri viwili tutakuwa tumemaliza, ili kwamba tuangalie kwamba tutakuwa tumeishia wapi. Okay? Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru umetupa nafasi ya kutafakari madini hizi ambazo tulizipitia. Angalia Uhindu, angalia Usikh na tumeangalia Ubudha. Hizo zote ni dini za ulimwengu ambazo hazina Kristo ndani yake. Tusaidie ili kwamba tunapojifunza tusijifunze tu na kuacha makaratasi pembeni, lakini tukajifunze na kuwafikia kwa injili sahihi ya Yesu Kristo na kuambia ulimwengu yale ambayo yapaswa kuyajua kuhusu Yesu Kristo. Tusaidie katika vipindi vilivyoko mbele yetu tena katika siku ya leo. Lakini zaidi sana kutupa amani yako ambayo ni amani ya kweli. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.